Jeep on the beat. Sikia. Yo, ukisikiza ground wote wanasema one term, au nishindi kura na pia unishindi kwa mabanta. Kwanza huyo morio wako hana base, mwambie asipewe jina pewe Fanta. Ile siku wenye mlini impeach ndio mliweka gari yenyu puncture. But at this juncture nataka kukuachia Matiang'i na Kalonzo wakufikishe Sugoi faster. Yo! Boom! Eh? Watu wanaweza rada.
Rada ni safi.
Imagine, unakaa hivi tena, unakaa hivi unasikia tena na nini ameingia studio. Mzito Kinara naye ameingia studio anamwonyesha niaje, we ni mshenzi mkabila. Niliuliza ground, mnataka 10 na break, wakasema tunataka bila. Ati?
Kartelo nakuona. Ndio cheza na disclaimer.
Sikiza. Kwanza huyu mori wangu anakuanga na base, lakini hauwezi sikia juu uko jealous. Na hope umechukua sha juu after this utahitaji painkillers. Ah, oza, oza, oza.
Rada rada.
Niaje kula utat kwanza. Naona hapa hivi kuna mazuri bana.
Ehe. Nimesurpriseiwa hapa na keki bwana.
Ay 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 ay, ay.
Ah, imeweza.
Si unasikia fiti man.
Nimesikia fiti sana.
Ndio fiti kukuwa na mamoro, mamoro.
Nimepigwa mpaka do.
Eh?
Nimepewa kichele.
Ah, yuko mafutani leo?
Ah, ah, sijapewa, sijapewa.
Hata hivyo. Ayuko Sikue hivyo.
I forgot who I'm dealing with. Sijapewa kitu.
Sasa hapana, si ati mimi ndakutundura, siwezi kutundura.
Ni keki tu. Ni keki. Hata hii ni suti yangu ya kawaida.
No.
Hata hii ni tai yangu ya kawaida. Hata viatu ni viatu zangu za kawaida.
Aya, yes. Mimi sikutunduri, lakini tunajua tu sasa Mamorio pia sasa huwezi pia niacha hivyo rahani, unaona?
Eh, ah, ah. Sawa sawa.
Lazima tu pia.
Ndakujenga, ndakujenga.
Ah.
Ndakupiga ka 500 mahali.
Itaweza mbaya.
Mhm. Kunywa na maji, kunywa na maji, kunywa na maji, usikunyonge.
Ah. Inadai mbaya sana.
Ni mint chocolate. Inaitwa mint chocolate cake. Pandi please.
Ah, ngori sana inadai.
Uko aje?
Mi niko best bana.
Ehe.
Mi niko fiti hapa kule hapa kule tu bana.
Ehe. Naona ni kama hujalala nyumbani.
Ah, nilikuwa area, nimekuwa area, nimetoka area.
Umetoka area. Kukoaje huko?
Area kuko fiti.
Ehe.
Tunapeleka tu na rada tu mdogo mdogo.
Okay.
Tunangojea tuone tutatoka sasa huko pia block sasa siku gani.
Ushatoka block tayari. Wewe ushatoka block. Sasa uko hapo kwa gate.
Aye. Sasa hivi at least
Uko umetoka nini?
niko mbele mbele.
Yes.
Kidogo bana.
Ehe. Mambo imekuwa ni mingi. Social media pale imewaka.
Manze ya kukosangi mavitu hapa kule.
Hakukosangi. Vitu zinafanyika bwana. Vitu zinafanyika left, right and center. First of all, mi nimeona venye campaign imeanza mpaka niko hii campaign imeanza mapema.
Mimi hadi sijaiona siasa zikiwa zimefika mahali penye zimefika.
Watu wamepelekana mbio.
Siwache niweke hii hapa kwa kabagiko kangu hapa.
Weka tu hapo. Weka hapa kwa bag kwa nini?
Azi nitaipeleka, nitaenda nikipatia nanga huko chini.
Ni sawa, wataichukua tu na hapo.
Oh. Ay, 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 manze mimi nakwambia siasa zimekuwa moto saa hii mbaya sana.
Wataichukua tu na hapo. Ehe.
Saa hii kumewaka, kumewaka.
Kumewaka bwana, mpaka mimi nashangaa. Yaani 2027 ishafika.
Wapi na unasikia ni 2 years before election wewe na kushawaka nare hivyo. Watu wanatolea na mbaya mbaya aje.
Kumewaka.
Wewe unasikia Riggy G venye anatoa mbaya mbaya.
Riggy G buda. Rigi. He.
Na saa hizo ni 2 years to the election na ashaachilia hizo mabombshell.
Ehe. Yes. Walai, mambo ni live live.
Anaachilia manini mzito mzito hiyo design. Hebu niambie 2 months, 2 months sasa to the election kutakuwa kunakaaje?
Ehe. By the way, unajua wangekuwa wana build up eh? Because vitu wanasema sahii inafaa waseme
Zinafaa kuwa za last minute.
2026 Januari huko.
Hata April hapo.
Hata April.
Lakini sasa hii imagine sasa hii wameshaanza kutoa manini, wameanza kutoa ma M16 na ma M23 kwa vita ya mkono.
Rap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 a.
Vita ya mkono watu washaanza kutolea na ma special weapon karabushta, nini, special multipurpose machine gun with a semi karabushta.
Riggy G amechukulia personal.
Eh? Na ni mapema man. Unataka kuniambia by the time inafika siku ya election watu watakuwa wanafanya naje?
Mapema ndio best. Mapema ndio best.
Sio siku bado hata hiyo siku kutakuwa kumewaka nare sana. Unajua hata kunaweza enda hivyo hata upate ile debate inafanyangwa, ile debate ya mwisho, ile presidential debate.
Yeah.
Igeuke ikuwe ile kitu kaa ile Wild and Out. Unajua ile show ile Wild and Out ile fulani ya Nick Cannon.
Ya kina ni Canon, yeah.
Usikii inaweza fika hadi mahali ikuwe hivyo walai. Mimi naona hadi mahali penye inaendelea.
Yeah.
Watu wataanza hadi kutolea na ma diss track. Utaka hivi usikie Riggy G ameingia studio na ametoa diss track.
Like ngoma ngoma. Okay.
Unakaa hivi kidogo kidogo unasikia na yeye hii pande nyingine pia William na yeye ameingia studio ametoa diss track. Kwanza ni kunaweza kuwa kumoto aje. Wewe imagine ati Riggy G akiwa ametolea na diss track.
Ehe.
Eh?
Hebu imagine ati anaenda kitu.
Niguzishe?
Hata sibusikia kitu kama ati sasa ni Riggy G. Riggy G on the beat. Sikia. Yo, ukisikiza ground wote wanasema one term, au nishindi kura na pia unishindi kwa mabanta. Kwanza huyo morio wako hana base, mwambie asipewe jina pewe Fanta. Ile siku wenye mlini impeach ndio mliweka gari yenyu puncture. But at this juncture nataka kukuachia Matiang'i na Kalonzo wakufikishe Sugoi faster. Yo! Boom! Eh? Watu wanaweza rada. Eh.
Rada ni safi.
Imagine unakaa hivi tena, unakaa hivi unasikia tena na nini ameingia studio. Mzito Kinara naye ameingia studio anamwonyesha niaje, we ni mshenzi mkabila. Niliuliza ground mnataka 10 na break, wakasema tunataka bila. Ati?
Kartelo nakuona. Davido cheza na disclaimer.
Sikiza. Kwanza huyu mori wangu anakuanga na base, lakini hauwezi sikia juu uko jealous. Na hope umechukua sha juu after this utahitaji painkillers.
Okay.
Wewe, watu wanaweza fika mahali usikie watu wameanza kutolea namba ya mbaya, watu wanatolea na hadi ma diss tracks usicheze.
Where?
Eh?
Okay.
Watu utasikia wametolea na ma diss track, watu watageuka wasanii watafute ma ghost writer juu ya ile rate venye vitu zinaenda nayo. Watu wamelimana, lakini wacha ibaki tu kwa war of words. Isifike mahali penye watu wa Colombia wamefika. As long as maneno hainanga mambo, hiyo ndio siasa, unaona?
No, inaanzianga maneno.
Ha?
Inaanzianga maneno.
Lakini sasa si unajua maneno pia inakuanga ile.
Inaanzianga maneno.
Lakini sasa unajua sasa ikibaki hapo kwa maneno iko tu sawa.
No. Me.
Hiyo ndio utamu ya siasa. Siasa ni kwanza sasa kasa hii imebamba, sasa hii inashika vibaya sana.
Do you know a lot of people are saying that Riggy G anafanya baba anakaa ni kama alikuwa na joke na opposition.
Bana, na amemuosha man.
Watu wanasema baba kumbe tulikuwa tunafikiria baba ndio opposition. Anasema kisha ndawili. Wili. Unajua hao kwenye nyani haoni kondole. Nyani haoni kolonde. Riggy G.
Riggy G anakupeleka hadi special multipurpose machine gun with a semi booster.
Karobushta. Hey. Mimi naona Riggy G akisema hizi vitu sahihi. Atasema nini 2027 April?
Hii sasa ni hiyo sasa hii ni tu hii ni moto testing.
So kuna moto kuliko hii.
Ai, mimi nakwambia itageuka ikue wild and out. Mimi nakwambia watu wataanza hadi kurushiana ma diss track.
Hey.
Hiyo nakaa ni mchezo, itageuka ikue kama nini?
Ai.
Kama beef ya Tupac na Biggie.
But these guys are getting too personal. Hiyo beef ya Tupac na Biggie, very true. It's going that direction.
Inaenda huko, inaenda hivyo iko hadi kaya Mavado na Vybz Kartel.
Yes, umeona saizi wamefika personal kwa DP, wanaambia DP ana base. Kuna hizi ma stories zilikuwa zinasonga, cheki hii.
Hizo pesa za housing ndizo hizo hizo tu William Ruto ameanza kupora, zingine anapatia ile mtu anaongea ati anafanya empowerment. Simu yako kale kale ati kanasema mimi ni mtu ya pesa. Sasa unajua hata kuongea hiyo inaleta taabu.
A few moments later.
Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa bass mimi? Ukiniangalia vizuri. Before you start introducing me to, oh, you look like you don't have a bass. Oh, you don't. Nani akose bass?
So I think that's a little bit personal. Unajua base ni kitu personal kwa mtu, si sauti ni yako.
Si ndio, si sauti ni ya mtu kwani sasa ngori inakujia wapi?
Kama mimi sina hiyo sauti unataka nikuwe nayo, mbona wanasema ana base?
Si ulisikia nani alisema, CDP alisema ako na base.
Unajua kuna kusema
Hapana, DP sasa watu ndio walikuwa wana nini maneno, wanachukulia maneno yake sijui aje. Alisema ako na base, Zabe, base yenye utokea kwenda ku hang out, si base ya nini, si base ati ya Koromeo. Ile base ya kutokea sasa kuchillax.
Oh. Oh, okay.
Unacheki? Unajua hawa si wabigi huko ngana mabase. Kama unye ile time alikuanga, si alikuwa na base fulani, alikuwa anakuja hapo Mukuru. Alikuwa anakuja anatuchafua mbaya.
Uhuru.
Mi unye tumepigana na yeye mara ngapi?
Mukuru. Uhuru.
Alikuwa anakuja hivi tunafunga Zabe, tunafunga area. Mtu mwenye ako ndani tu ana wewe itisha, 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 itisha.
Okay.
Alikuwa anakujanga anatokea.
So kila mzee ako na base yake.
Kila mtu ako na base yake.
Zabe.
Sasa huyu sasa alikuwa anamaanisha ako na za.
Zabe.
Eh, ako na zabe yake.
Ya kwenda kuchill, kubangaiza.
Eh.
Okay.
Eh, si unajua hii Vaite akoseaje zabe wewe.
By then Vaite.
Eh, hata akoseaje base eh.
Ah. Ye na kina Justus Murume,
Eh, akina MC Bull, akina Vini Vaite au eh.
MC Bull wako na zabe yao.
Eh, yuko na zabe yao. Sasa labda sasa ngori, unajua labda Linturi aliona siku hizi, unajua labda walikuwa wanaendanga base moja na akina Linturi.
Okay. So akachujwa.
Eh, akachujwa sasa.
Sema wewe sasa una base.
Eh, sasa ndio alikuwa anamuonyesha wewe unanga base.
Akamwambia ai, niko na base zingine.
Wapi? Eh. Mi kwanza niliomokanga, mi base yangu kwanza inakuanga na huku area za Karen Karen.
Ah, okay.
Eh, alikuwa anaongelea base ako nayo, hawezi kosa base.
Okay.
Eh, si hadi kinara mwenyewe anakuanga na base.
Kartelo.
Eh? Anakuwa na choche yenyewe utokeanga kwenda eh?
Wapi? Wapi?
Wewe bu acha siwezi banja hapa hivi ndio nisimnini.
Oh, okay. Unachomea kinara.
Eh, naweza nini lakini ako na choche.
Okay. Okay.
Mm.
Haya, in other news, mama wa Yesu Mary amepatikana na ametokelezea Busia.
Yes. Yeah. We.
Jesus' mother ametokea wapi?
Ametokea Busia.
Busia.
Eh. Hakuna kwani Bethlehem kuna kwa na Bethlehem hizo maeria.
Sijui, but ni kama.
Mm. Juu kuna Bethlehem inakwanga hapa Limuru. Ingekuwa hizo ni huko.
Ai, Bethlehem iko Limuru.
Kuna ile inaitwa Bethlehem hapa Limuru hizo maeria area.
No, hizo ni jina tu. But sasa Western ndio sasa headquarter sasa.
Mm. Oh, nini? Na sasa huyu Bikra na nashindwaje?
Ngoja kwanza ni Bikra.
Hatuwezi jua, hatuwezi we.
We Dabaman, huyo Maria mama wa Yesu ametokea huko kwenyu, ye ni Bikra. We just asking. We just want to, ama ashazaa Yesu tayari. Unajua ukishazaa Yesu tayari sasa umenini.
Nauliza. Eh, sasa juu sijui kama ashapata Yesu ama ndio ametokeza, labda ametoka kubonga na Gabriel hivi majuzi.
Sijui venye alikuwa na bonga ule.
Eh. Na unataka kusema sasa kama yeye ni Mlunje basi pia Gabriel anaweza kuwa pia
Yeah, Gabriel pia anacheza tu in the very very.
anacheza tu hapo, alikuja kama
Yeah. Pia labda ni Mluya tu mwingine sasa mama ya Yesu.
habari yako nimetumekwa na
Nimetumwa na umwami. Niko na breaking news.
niko na breaking news ndiposa eh, eh.
Ndiposa uzae Roho Mtakatifu lazima kukuzeko. Mama zako ai, we wacha.
Eh, eh. Mm.
Unasema yako nini wewe?
Ntampie kwache Yusufu.
Nitambiaje? Okay. Ngoja Baraka anaitwa Yusuf, huyu wa Busia.
Si lazima tuikue Yusufu kwani sasa eh?
Ah, huyu anaitwa Wafula. Nitambiaje Waf?
Tampie kwache Wafula.
Nitambiaje Waf? Ai, mistaki.
Eh. Ai lakini
Ai, we kumconvince first of all. Ati wewe nani Mlunje?
kumconvince ni
Ai.
ona naje kuambia ati Wafula kwanza ati anatoka, unajua Gabriel ataenda tena atokeze Wafula kumwambia kuna venye ashapachikwa.
Habari brother.
Eh.
Mi naitwa yako Gabriel.
Eh.
Nimetoka kuongea na pipi yako. Kwanza hapo kwanza.
Ashakula videvu.
Hapo kuding. Kwa na sufuria. Ngoja, mimi ni malaika.
Mimi ni malaika akia Mungu.
Mimi ni malaika. Nionyeshe mapawa.
Eh.
Nionyeshe mapawa.
Nionyeshe kwa mapawa.
Akitoa mapawa hivi. Kuku.
Samiti ya mbogi.
Hey. Oh man.
Kama mnako mapawa tuongee.
Nionyeshe mapawa.
Lakini Yesu hawezi kuwa mlunje wewe.
Ah, for real.
Ah, Yesu. Angekuwa sidhani yeye ni mlunje. Hiyo appetite yote hadi sidhani Yesu anafaa kuwa na hiyo appetite yote man. Wadhani sasa angekuwa Yesu ni mlunje apige ile miracle ya kubadilisha samaki na mkate zikuwe kiroma. Wadhani angewaipiga miracle ingine, miracle zingeishia hapo. Lazaro angewaifufuka, watu angewaikata maji kwa hiyo harusi ya Galilii. Watu hakuna hakungewahi hata sikika na miujiza ingine yoyote.
Hai. Ingisha hapo kwa mkate na
Ingekuwa tu kiroma tu back to back.
kiroma, oh, one bread, ship, mbili. Nimekula, nimesikia yako njaa kidogo, ship.
Habari mwalimu, niko na kapiska ukali.
Unaona akiwa kwa wilderness akaambiwa badilisha hii mawe ikuwe mkate.
Ikuwe mkate.
Akasema ai, mbona isikuwe kuku?
Mbona
Alafu
Angeanguka kwa temptation hapo hapo tu.
kitambo kitambo sana.
Kitambo, ai, shetani hapo angekula rahisi.
Walai shetani angepita nao rahisi.
Mimi hata sidhani Yesu angekuwa kutoka kwa any nini, kutoka mahali popote Kenya.
Yeah. Any Kenyan tribe.
Angekuwa kwa tribe yote ya Kenya. Yesu angekuwa msapere.
Kwa nini?
Angekuwa msapere mahali ati aliendanga ati kutoa watu wanapiga biashara kwa tempo. Wangemguzisha za macho aingie mitini na hiyo shughuli ikatike. Wangemwambia ai we.
Niki urenda. Mbeca cigana biashara ma Shika kitu bwana.
Kiureta mani. Nini? Angalia simu. Hivyo hivyo ndio amesafisha.
Angalia simu. Ni nini wewe? Weka mshipi chini. Unatuchapa kwa nini? Weka kiosk hapa kando. Nafasi ndio hii.
Ndio hii hapa.
Kanjua wako.
Kajua
Pilato amelala.
Unasema ni nyumba ya baba yako.
Mzuri, sasa tuongee.
Okay. Acha tuongee.
Kwani kama nyumba ya babako wapi title deed? Wapi title deed?
Ai ange haezi nini?
Ai.
Haezi kuwa, angekuwa.
Angetoboa.
Juu sasa unataka kusema ati Murang'a ati utume mtu ati aende achukue punda ya mtu kwa shamba yake ati uifungue na asikuulize maswali na uende nayo.
Angekuwa.
Ai hapo lazima isaida mungeomba hiyo punda.
Mungetingika. Hata hii shamba alikuwa anaenda kuomba huko juu.
Hii Gethsemane.
Getsemane.
Gethsemane ingekuwa ishapigwa 250 by 100. Broti maguta maguta.
Kwanza angeanza na kuuzia disciples. We nekemani, shika kabroti.
We fita.
We shika wewe. Nini?
Fita. We. Ati angekuwa msafiri ati ako na power ya kugeuza ati nini kwa makali. Ai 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 ai. Ingekuwa mboka. Sasa ingekuwa na distillers yake. Sasa ingekuwa na distillers yake mbaya sana.
Jesus Christ Distillers.
Distillers.
Yes. Wanasema hapo tonywe tonywe tuhamwe. Tukunywe pamoja.
Tonywe hamwe. Na iko
Wanasema ai, ati nini? Leteni maji.
Leta ni maji.
Makastoma wako wapi?
Muratina. Wako hapo wanataka muratina.
Jip ndio hiyo.
Wagani wanataka county.
Wakaonde wafuate Peter, wa Muratina wafuate Bartholomeu.
Ai, mi Yesu angekuwa
Hata zile mkate na zile fish. Ati ako nayo power.
ai.
Biashara.
Hizo ni mboka.
Bakery. Bakery na ingine canning factory.
Bakery na canning factory hapo zingekuwa zingekuwa zishapigwa hapo mbio mbaya.
Sema leta ni mikate. Peleka. Walai. Walai hapo naye angetoboa.
Hata yange sidhani angekuwa pia mjaka.
Ai, ya.
Mjaka hawezi kuwa.
Yesu angekuwa mjango buda.
Wapi?
Hizo ma miracle re? Ja.
Ai wapi jo?
Ja.
Kwanza kitu ya kwanza hata venye ati sasa na ati hao manini hao watu wenye alikuwa anaponya hao wenye anapata watu wachafu wachafu hivi nje ya temple hivi. Ai akubali ati kwa mkaribia ukiwa na leprosy. Kwa achafue suti yake swafi na amepiga luku hapo hivi swafi.
Okay.
Ai Jatelo anatembea hivi ati unakuja ati kumtokea hapo hivi na leprosy. Una mbio mbaya. Unaona hadi aliingia kwa tumbia nini?
Yeah, Lazarus.
Ya Lazarus akaenda ikinuka. Unataka kuniambia ati Jatelo anaweza ingia hivi ati mali kuko hivyo na yeah.
Uh-uh. Omera, hey, wamama, hey, hey.
Ai sidhani angekuwa.
Nani amenisika mguu? Toa mkono. Unachafua Louis Vuitton. Hey, Omera. Nani amesika koti? Ati oh, nimesika nimepona, rudisha uponyaji.
Kido ay, unadhani sasa ati angekuwa na dilaje ati kama ule mdemu mwenye alikuja kumuosha na manywele kwa miguu. Ai, angekuwa ameshuka na yeye, yeye angeingia na yeye Marima, angeingia na yeye choche bana.
Kartelo.
Walai, yeye hapana.
Ah, wacha kutubeba hivyo. Tunakwanga pia kidogo.
Ai, akuja hivi ati amosha hivi mikono hivi ati na mpaka marashi. Ai,
Shemeji, apart from the leg. Okay, can you wash all the legs? Oh my God.
Ah.
By the way, true, true.
Hakuna mtu Kenya sidhani.
Hata hiyo kutembea, angekuwa Mjaluo.
Ah.
Ati we are walking from here to where? Find a way, find a way.
Ange kubali. Hata sidhani anaweza angekuwa pia Mkamba. Ai.
Sasa hiyo rai inaingiaje kwa hii story?
Yesu angekuwaje Mkamba pia? Ange pia Mkamba sidhani angekuwa. Ai, ati atembee juu ya maji. Ati aone maji ndio yapo hivi ati anachezea alete mchezo kwa maji. Ai, hapana. Hiyo nayo sidhani. Hizo characters zote zenye zina describe Yesu sidhani kuna tribe ya Kenya.
Hakuna hata wakale angemshika.
Ai, wakale nayo.
Haya ya ya.
Ingekuwa hivi Pharisees na Sadducees wangemtrace.
Wamekucha. Ah.
Ai, wanapata mjango alisasafisha.
Anapeleka tu polepole ati wamenikuja Getsemane.
Wanaona tu ka jacket ka brown kamekula hivi kona.
Wanataka kunishika. Tupelekane. Marathon. Alafu najua sasa ni Yesu saa choki. Angeona hapa tu. Yenyewe that's true. That's true.
Ni kweli, hakuna, sidhani hiyo kitu yote ingefanyika Kenya.
But I wonder how or why hao mayesu na mamungu wote wanatokea tu Western. Unajua kuna mpaka sasa kuna Mungu.
Yes, I by the way nimeona hadi kuna Sagodi Western.
Sagodi yako Western. Si ni Mungu na ako Kakamega. Kuna huyu mama wa Yesu, kuna ule Yesu wa Tongaren, kuna sijui wote wanatokea tu Western, Western.
Watu kulikuwa na ule alikuwa anaitangwa nani ule mwenye alianzishanga history yote baba. Alikuwa
Mgani wa Tongaren?
aitangwa nani? Eh?
Si wa Tongaren.
Hapana, before Tongaren kulikuwa na mwingine wa Kimbokta alikuwa anaitangwa
Kulikuwa na Yesu mwingine.
kulikuwa na jaja, kulikuwa na jaja mwingine wa Western wa sijui Wanyonyi. Alikuwa aitangwa nani Wanyonyi?
O Wanyonyi, ni Wanyonyi.
Jehovah Wanyonyi.
Jehova Wanyonyi. But Jehovah Wanyonyi bado kama alidedi.
Jehovah Wanyonyi
Alidedi? Mungu amededi.
alirudi mbinguni, ali nini?
Oh,
Alichukuliwa na nini?
hey, in other stories, Romania kuna jamaa amezikwa na wakamzika na equipment za keja.
Yes.
Wamemzika na,
Sina mzika tu kwa keja yani.
yeah, basically kwa keja kaa yako sasa. Ile keja nilicheki.
Sasa hivyo ndio sasa inafaa.
Yeah. Ah, mpaka manguo na nini.
Si ndio?
Ai.
Unajua hii story ya afterlife, hakuna mtu anajua venye kunaendanga huko mbele.
Yeah.
Hakuna mtu anajuanga venye kunaendanga huko mbele.
Ehe.
Kuna watu wenye wanasikianga yo ni mbinguni utaenda ukaribishwe na akina Jacob na Noah nini. Kuna wengine wanaamini yo sijui uta reincarnate uzaliwe tena.
Ehe. Yes.
Wengine wanaamini sasa wewe ni ancestor, hapo penye umezikwa hapo ndio utaishingi. Unaona ni poa kwa sababu unaona kazi sisi huku hivi Afrika ancestors wetu tunawatesanga sana. Unacheki? Ama ancestors unajua utegemea zile vitu tunamwaga chini. Zile vitu zenye ukichukua saa hii tuseme kasa ya kaka keki hivi utupe hapa hivi chini sasa ume. Sasa unachekia wase wanaishingi kwa wajua watu upigangwa na kinenge aje, unafikiri ancestors wao umiangaje? Kidogo kidogo kuna mtu mwenyewe mahali ile mchanga anaishi hapo juu kumbe watu unyora. Anakaa hivi kidogo kidogo anafikiria kuna watu wamemwagia ka libation kidogo hivi. Anapata kumbe ni Mori amenyora man.
But sio bado ni libation.
Hiyo si libation man.
It's just urine libation.
Mko hivi mmekaa hivi kidogo kidogo hivi.
Yeah.
Mnasikia unajua sasa ancestors huko unajua huko sananga mbaya. Juu unapata mtu amemwaga hivi kakaunti tu kale kadogo kwa bless hivi. Unaona?
Wanaanza kupigana.
Wanaanza kupigana. Nini ni kangu ni kangu.
Hawajui ni ya nani.
Labda kuna mtu alikagojea hivi akakalamba. Kakilandi hivi ashakalamba. Sasa ni wanavurugananga aje huko ama ancestors.
Ngoja.
It's about time.
Pause. So with your story, you're trying to mean my ancestors wako hapa.
Si ndio, sivyo ndio Afrika tulikuwa tuna watu wanasemanga.
Wacha nipee ancestor moja maji kidogo.
Kidogo. Bas sasa huo
So nimetoa mtu kiu sahi.
umetoa mtu kiu sahi, kuna mtu sahi ame nice mbaya ama kuna watu wanapigana.
Ai Kartelo.
Walai.
You believe in those things?
Ai, si ndio, si tulikuwa tunasoma African Traditional Society. Tunaambiwa watu walikuwa wanakunywa libation hivi.
So kuna mtu mwenye amai dedi akaambia sasa ni aje, mkinimwagianga ma libations tunakuanga tuko fiti.
Jo, si ndio? Sasa unajua watu wanawatesa juu unakaa hivi sasa vitu tunamwaga mwaga huku nje unasikia mtu amemwaga maji ya vyombo.
Kuna mtu alikama akasema hivyo.
Maji iko na sabuni. Ancestors hapo wako kuvurugana wakifikiria saa hii hata tumefaidika, wanapata ni maji ya vyombo. So sasa
Ngoja. Saa ingine unapata mtu amemwaga nje. Imeenda kwa mdomo ya ancestor.
Sasa anasikia sasa anasikia kuna kitu imemwagika, azae hivi.
Ah! Na hii ni uji gani? Kumbe amepata ni wajukuu wake. Taste familiar. Why do I feel like I know? Oh.
Kumbe anaonja new generation.
Anaja majenzi.
Sasa lakini kuna ancestors wa huko oh nice, kuna ancestors wamezikwa karibu na choche ya kegi hivi unaona?
Ehe, ama baba.
Kuna mtu amezikwa sasa alijipata sasa mali amesundwa ni karibu na Baesa, unaona?
Ehe. Yeah. Wale wanasafa ni wenye wamesundwa karibu na church.
Hao sasa wanaumia mbaya.
Ama pale Lang'ata Road. Pale Lang'ata Road hawaoni kitu bro.
Hapa hakuna
Wanasikia tu jam ho. Ni wanacheki tu mandai.
wanacheki tu mandaya
Wanacheza ile game ya toi. Hiyo ni yangu, hiyo ni yangu, hiyo ni yangu. Okay, zote zinaenda huku ni zangu.
watagojea tu siku ya mvua.
Walai.
Sasa wanaumia. Sasa ni poa.
Watu wa KZ unamtuma na ile kitu yenye hutumia.
Yes.
In case akienda huko mbele apate hakuna form, anaweza tu jisikizianga tu pole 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 na kamzinga kake hapo, unaona?
Ah. Yeah. Okay.
Kama ni jaba. Mimi kama sana naweza taka nikienda mimi wani jaba hivi kwa wingi nipigwe ka kilo 3.
Tuweke jabo wapi?
Si kagunia tu kasundwe tu pia hapo hivi ndani tu.
Kilo 3. Ah.
Kagunia.
Unaingia binguni na gunia ya jaba.
Si nikienda sana nione kaa rada ni chafu, si naweza tupa zaidi ya shetani huko, naweza tupa kwa hiyo mlango yake hapo.
Unasafisha. Ehe.
Lakini nikiona rada safi,
Umefona milk and honey ndio hii.
aya, kwanza huko kwanza jaba na asali unajua ni US mbaya. Mbaya sana. Mimi nikisikia huko hivi niende niulize rada safi, niulize Nebukadnezar ile yenye ulishikishanga ilikuanga jaba ama ilikuanga ni majani tu ya kawaida, niambie jaba. Niambie so unaweza ingia nayo ndani.
Mimi nayo.
Nayo.
Okay.
Mtu aende na Kenya utumia.
Sasa mimi nitaenda na nini?
Ai, si unaweza wekewa, lakini sasa huwezi wekewa juu magushodo nao sasa hawezi wekwa hapo. Ako magushodo.
I kind of knew that was the direction you're gonna go with this conversation.
Sasa juu sasa gushodo hakuna mwenye atakubali kuenda.
Atakubali ati wacha mimi niende na yeye nini? Okay. So mimi nipambane.
Oh.
Okay, basi kama ni mbaya chezeni na Arimis.
Bi wa kiarimi hivi na kite na tenje iko na mabandali hapo.
Arimis kilo kambi? Wazi download.
Oh, ziko downloaded by the network inaweza vuruga huko chini.
Zikuwe standby. Network inaweza kuwa noma ama huko hata ni 70,000 GB. Sa speed iko huko. Yeah, download na upload ni noma, lakini mimi nitakuwa na zile nimezoea. So nisifike nipate saa huko zenziko huko ni za
Sasa ukiwa ancestor ndakuwa naenda hivi na mwaga magusho na mwaga gushodo kwa mchanga ama sasa
hata sijui. Ambia tu madem waache kukaa kwa viti.
Wakaange tu chini. Wakaange tu chini.
Mimi nikiwa ancestor so magushodo nini ile area ya kwangu. Oh, hapa ndo kwa Obinna nini?
Unakaa tu chini.
Kaa tu chini kwa floor nini?
Unakaa hivi una spank hapo.
Okay, hii episode guys, hii part tunaenda kukata.
Before hii ya story yangu weke hapo, the following program has been rated PG.
Hi. Yeah, PG. Yeah, parental guidance is advised. Lakini kama tumetumia coded language, kama umeelewa chenye tumesema, we ni mmoja wetu.
Grandparental. Tumetumia coded language. By the way,
Yeah.
we ni mjamo wetu.
We ni member. We ni member. Yeah.
So ancestors bana tuwaangalie na tuwakumbuke.
Tuangalie. Okay.
Tusidhani ati mtu safari yake ikiisha ati imekatika tu, tuwakumbukange.
Imekatikia hapo. Okay. There's a guy amethreatened boy anaitwa Brayo, hebu check hii video.
Umefika? Oya Brayo, mbona unabaya bibi yangu simu? Mi sina shida, simu sio shida. Mbona unashika bibi yangu nywele? Sio shida, lakini umefanya one very big mistake.
Kweli.
Dani bibi yangu Delini Omina anaishi hapo Darani
Kweli.
na mimi naishi hapa Nyawira.
Kweli.
Delini Omina ni bibi yangu.
Aha.
Kama nataka challenge of death,
Aha.
tukutane tarehe 3 mwezi wa 6
Wa sita K.
2026
Aha. Wapi?
Tao KICC.
Aha. Bas. Na umefanya nini?
Sichekangi na wewe,
Umefunga?
nimefunga mlango brother, sichekangi na wewe.
Mm.
Chunga maisha, najua ni best yangu, lakini nimefanya makosa.
Afadhali hiyo nini ishe?
Huyo rafiki ifunge mlango iishe hivyo.
Aha.
Kwa bibi yangu sitaki mchezo. Kama unataka simu ukujia mara moja before tarehe 3 ifike mwezi wa 6.
Aha. Bas. Aha. Ah.
Kama unataka pesa ya nywele ukujie before tarehe 3.
Mhm.
Mi sina maneno, mi sina maneno, mi sina maneno, napenda amani. Kama ni kemoja.
Yeah. So Brian ameenda kaspoil dem ya huyu Morio. Na huyu Morio ameambia Brian atamganda mbaya.
Umoja kwanza kitu ya kwanza alienda kwanza akasema kwanza azishike. Sasa
Na alikuwa na evidence. Alijua.
akaenda kwanza eh? Sasa kuna nini, kuna mtu alikuwa anasema ati ananuzishiwa tu keg zinashika, ati anapitishiwa tu
Anapita kwa base ya cake. Anatoka kazi imenice.
anapita tu watu hapo hivi tu nje manze zinashika. Na akasema Brayo amekam sana.
Me, I think Brian should be very worried, eh? Huyu msee alikuwa anakaa amejaa mbaya.
Aya, Brayo na namba ashtuke.
Brian wewe shtuka, huyo jamaa atakupiga vita za chini.
Lakini huyo jamaa bado anaweza, lakini unajua sasa tulikuwa tunasema hapa hivi siku fulani juzi.
Yeah.
Tunasema kati ya mtu wa mtu uko sure unaweza mganda.
Yeah.
Mimi sijui kama unaweza ganda ule, lakini sorry for another day.
Tafuta mtu unaweza kanda.
Sijui kama unaweza ganda. Hiyo ni story ya baadaye.
Nimekuona sana.
Lakini sasa tu hope tu Brayo wanatoshana na huyu Morio.
Let's hope so. Because kabla anachana Kartelo ama mimi ama Dapaman.
Ya.
Ah.
Sasa huyu Morio wetu sijui itakuwaje.
Unyang'anywe dem na upigwe.
Lakini huyu Morio si ati anaitisha hii vita hivi ati hivi hivi ati hajajipanga. Huyu Morio unasikia ameitisha death match. Na hajaiweka leo ama kesho. Umesikia amempatia date? Alimwambia wakutane tarehe 6 mwezi wa 6 2026.
Ah.
Si umesikia hapo hivi, ukisikia hiyo video namwambia anataka amemwekea video next year sijui June 2026.
Ampatie time agro.
Nikaa anafikiria by hiyo time nikaa atakuwa amerevuka. Sijui kama anafikiria atakuwa amerevuka by then.
Oh man.
Lakini ukiona amemwekea hivyo time hivyo mrefu, ana specific date.
I love specific date. Yeah.
Wewe jua kuna kitu
That's on my birthday actually.
he's up to something.
I'll be turning 36. Guys, I will be the referee of that match for free. In the red corner, introducing the shortest match of the year. Ding, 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 ding.
On the red corner.
Representing the wife snatcher, Brayo.
Brayo! Mabrayo kuna wanatokea kumsupport.
And the defender, anaitwa nani huyu jamaa?
Sijui hata jina.
The keg guy, the guy who was snatched the girlfriend, the one who is angry, the short-tempered man. Ding, ding, ding.
Ah, hiyo nayo.
Hapo, ndafanya for free.
Mpaka jamaa kanaweza kuwa kanakula tizi. Unajua watu wanaweza fikiria ni nini?
True, by the way.
Ulionanga ile nini, ile kwa movie, hiyo movie ya juu anakata amewatch ma DJ Afro mingi sana.
True story, true story.
Mahali mtu anaendanga na ganda. Ukishaganda sasa unaingia, unaenda unajifungia, unaanza sasa mazoezi, unaanza kupiga manini.
Of course. Napiga mti teke na hapa.
Unapiga mateke na hapa. Labda waka mzee kametafuta master.
Yeah.
Labda kuna master ameopa kuka train.
Size yake ama master mrefu. Juu unajua atakuwa anapea workout zingine azifanya.
Labda master mwenye amepata naye labda tu ni nini ni hiyo.
Juu ule wenyewe azifanya squats.
Aya, ile inakuwa ngori.
If you don't get it.
Lakini maobra pia mmekaa sana. Mabrayo pia mtulie.
Alafu mimi anaitwa Brayo. Aki nini mbaya na mabrayo?
Man, mabrayo mimi sijui shida ni gani. Unajua kuna majina zingine nikaa ukipewangwa tu unaanza tu kuchachisha.
Ni mkosi tu.
Ni mikosi tu ukipatiwa Kuna watu wachachishangi, by the way kuna watu wanakuwa na majina zenye utaisikia wamesumbua mtaani, hajanyang'anya mtu bibi, hajaekana mimba, hajapigana na neighbor, Caleb.
Brayo, Deno, Kevo. Ibrahim.
Unaona? Watu kama hao utaisikia mtu ati mtaani, Ushaisikia mtu kama Humphrey ati ameweka na mimba?
Caleb. Oh. He's already free. That's not a guy you.
Hao watu wana Humphrey.
Yeah, I'm free. He's hump free.
Kuna majina tu zinakuanga lakini usikia ati Brayo, Voke, Stano, ai, Deno, Jonte,
Yeah. Hey, kwisha. Kwisha. Ay, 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 ay. Deno. Kwanza Jonte.
Stevo.
Ah, wewe. Ah, ah.
Oh.
Hapo kwa Stevo. We draw the line. But Stevo pia kwa hapo. Na madem. Karo. Ha?
Karo nayo hapo nayo.
Mary.
Hiyo kwanza karo inakuanga ya kuunguza.
Shiko.
Siko na zero kwanza hata usifike hata hapo.
Anyango. Anyas.
Atis.
Atis, Atieno.
Ngori sana.
Toka mbio. Haya, anyway, wacha tungoje tuone huo yao itakuwaje.
Majina zingine ni red flag. Ayo vita nao mimi nita attend. Mimi na si organize man hata tupange nini.
Ndawapanga. Wacha nitafute huyu mse tu nini.
Panga hata utafutia di venue.
Yeah. So natafuta huyo Morio, huyo jamaa mwambie ane get in touch kama amejua anaweza mpata wapi, mumtafute huyo jamaa tubonge naye.
Mpatie.
Yes.
Munez pia unaweza mshikanisha na yeye hapo pande ya mazoezi nini nini.
Yeah, mnaweza tamtrain. Yeah. My dumbbells. But ule dumbbell, okay, it's fine. It's fine. We'll work on it. We will figure it out. Yeah, because hata ukiangalia
Na hii Brayo na Kairada, Brayo tuchunge sana.
we'll work on it. Yeah, we'll work on it. Hata hapa si mbaya.
Aya, pia hii iko best.
Yeah. Kuna jamaa tena Western amekufa na deni ya wenyewe ya 80 bob.
Ai.
I think Western is just special.
Western sasa hata kwa hii show tunafaa tuitafutie segment yake peke yake.
No, segment iko. Kwani Dapaman ni branch ya Western.
Segment ya Oh, Diaper Man ndio segment.
Dapaman ni segment.
Ai, Western yani inafaa ikuange na segment yake kando, hata kwa news ikuange tu na segment yake ya news kando.
Yep.
Juu vitu zina happen huko pia sasa ni za kimaajabu ajabu.
Mzee anakufa na deni ya 80, mzee amejam. Mkufa na deni ya 80 alafu anasema hata nimemwachia.
Siange chukua hata kama ni trouser yake ajilipe.
Ah, yeye anataka tu 80 bob yake.
Na kwani hajakula kwa hiyo mangata? Pia yeye anachachisha. Sio mangata amekula chakula zaidi ya 8.
Ule akai kwenda kwa hiyo matanga. Huyo venye alikuwa anabonga, akai kwenda kwa hiyo matanga.
Amekula nare sana juu ya dent ya 8.
Mbaya sana. Hebu cheki vida.
Sina ubaya na serikali na tumechoka na hiyo mauaji na imetosha, is enough and is enough is enough. Tumechoka na tutafunga hii barabara, mwambie Kasongo. Mwambie Kasongo hii barabara tutakuja kufunga. Juu kila siku watu wanauawa hapa, wanadampiwa hapa. Kwani hao watu ni wanyama? Wameshinda wakiua watu hapa, wanatupwa hapa. Sijui wanaekanga kamba hapa ikuji shike watu, lakini si mzuri bro. Hii Kenya ni yetu. Wewe ni Mkenya, sisi wote ni Wakenya. Hatuwezi penda ati mtu akitembea maisha yake anabeba kwa mkono. Hata kama ni violent, nasema kama unaweza kusana bibi, usifanye kitu kama hii. Huyu ni mtoto ya wenyewe, mimi ni mtoto ya wenyewe, tulipendwa wote. Watu wao sasa wanafikiria aje? Wachana nayo, lakini tuna blame serikali, si mara ya kwanza. Tumechoka, tumechoka, tumechoka. Na hii barabara itafunga.
Yes.
Ruto kujenga hii barabara. Hii barabara ijengwa na Kibaki. Na hii mauaji na shindi ikifanyika hapa na wako na baba, mimi ni Mjaluo lakini baba na yeye Kasongo. Wakitaka tuachie Kenya tutaacha. Tutahama tuende Tanzania.
Wewe unafanya kazi gani na ulikuwa unaenda wapi na ulijua
Mimi nafanya mason na nimesikia hiyo mauaji imefanyika huku nikakuja.
unafanya?
Nafanya mason.
Oh, Kazi ya kujenga.
Mimi ni kazi ya kujenga. Yeye ni mtu wa mjengo, unaelewa?
Yeah. So ni kupita ulikuwa unapita.
Sasa nimesikia mtu ameuawa. Juzi nimekuta nikapata jamaa tulikuwa naye kazi hivi. Amekufa na deni yangu ya 80 bob. Nimemsamia hiyo sitaki. Unaona? Lakini aliuawa machungu.
Oi, pole pole.
Na kuwa watu sikuporwa, anauawa juu kuua tu kufanya machungu. Alikuwa na key, alikuwa na pesa 1800. Akakuja akapatikana hapa. Leo ijamaliza wiki moja ama wiki mbili ndio tumepata mwili. Sisi tutafurahia. Alafu Kasongo anatembea akienda huko Nyanza all 2027 iwe. Hakuna, tumekataa, tumechoka na serikali yako. Tafutie security. Na ukishindwa sisi tutakuhamia tukuachie Kenya na baba muongoze. Nimechoka na iko sawa.
Sawa sawa.
Yep.
We.
Amejam. Na sasa
Na mimi acha nikwambie venye naangalia naona kuna watu wanawekanga lawama sana. Wanaiweka kwa roho. Unajua kuna watu wataweka lawama kwa roho huku duniani. Upate huyu mtu ameweka lawama hadi mkiwa mbinguni. Hadi mbinguni amefika na hiyo lawama. Unafika hivi mbinguni unasikia ai. Manze unasikia mimi na Davido hatujaisikizana.
Na wako binguni.
Na wako mbinguni. Ati mimi unasikia tulikuwa ngama Morio sana tukiwa uhai, lakini tangu tudedi kwanza alinikatianga sana man. Unasikia jango nikaa na sabotage mangata yangu nakufa Friday ati anakufa saa tu. Kijiji nashindwa saa itachanga wapi? Huyo Morio anakuanga mlaina. Yaani watu kuna watu utapata mbinguni wako nini? Kuna watu utapata mbinguni wamewekeana lawama hadi mbinguni.
Kudedi ni decision ya mtu.
Utapata hadi mbinguni watu wamewekeana lawama hadi wako na mamsengenyano. Unapata mbinguni kuna watu wamekaa hivi kwa kona hivi wanasengenya mtu.
Mimi nimekufa hivi, pia anakufa hivyo.
Ati kione.
Anakufa kama mimi.
Unaweza fikiria alibondwa na Range Rover kama mimi. Huwezi jua alibondwa na exhauster. Watu wako ati cheki ule fala, cheki ule fala pale hivi. Ule mjango unaweza ukimwangalia hivi unaweza fikiria aliuliwa na bibi.
Akishwale Kartelo.
Haya.
Moving on swift. Wewe toka huko, toka huko. Bado tu huko Western. Wameenda kuiba kwa kanisa.
Aya. Nini?
Check hii video.
Sisi Waluhya, yaani unakuja kufunja shule unaiba thamosi mbili ya chai, thamosi mbili, unachukua vikombe za plastic, umechukua masahani za plastic 12 na unamaliza maisha ya mtu ambaye ako na bibi, ako na watoto kwa sababu ya thamosi mbili ya chai.
Ambayo thermos moja ni shilingi 185. Tafadhali tubadilishe hii.
Haya.
Wase wanaiba, wase waliua wote wakaiba masahani.
Imagine. Yani unaua uochi muibe sahani.
Sahani na vikombe.
Unajua hata uochi hata akifika binguni sana explain. Unajua ulidedi kwa nini? Ndio hiyo anapaniwa VAR.
Anaona manze walichukua hivi mamleza hadi ay ay ay.
Walitoka na maplates. Yani your life was worth plates.
Manze anaweza piga huko hadi juu tena.
Si hata sahani ya si hata sahani ya dhahabu.
Anaweza hadi juu tena kuona. Jo.
Ai!
Sasa mimi sasa kitu inanishtua juu hiyo pia ni mbaya wase wamechoma. Lakini pia we witness. Eh? Huyu witness anajua bei ya Thamos. Kitu ya kwanza hii eyewitness, vitu zenye zinahusiana na chakula zimetajwa kibao sana. Sijui kama unasikia hapo kwa video kuna mahali inafika hadi ikifika ni story ya chakula hadi watu wenye wako huku nyuma yake ya huyo witness wako willing ku contribute. Unasikia mahali anasema ya cha, watu wenye wako nyuma wanasema ya chai. Unasikia hapo, yani hadi watu ikifika ni chakula watu wote wana cooperate pamoja. Yani kitu wote imejaa tu chakula right, left and center, from Kenya iliibiwa to eyewitness, to watu wenye wanatoa eyewitness. Yani mimi sijui huko Ngori na Kiroma ni gani.
Moto.
Huko Kiroma nayo
Moto. Western is a special branch.
Na wako na mavitu hivi za nini, hata ndio nilikuwa niulize hivi wenye wanatoa toa manini wako na mavitu spiritual spiritual, tunasikia ama watu spiritual wanatoka huko.
Ko ni special branch.
Ama sisi watu wa kawaida. Ushaisikianga hizi stories za jaba zinasema kuna watu wanaitangwa Anunnaki. Labda Walunje ndio Anunnaki.
Anunnaki. That name sounds familiar.
Awezi naomba wingiange Zabe. Uko unaingia mabezi unachonga unasikia wisdom.
Ndio jina iko familiar.
Anunnaki ni kunasemekananga kulikuwa na tribe ya wasee wenye si wa huku dunia.
Hiyo ni Ah.
Walikuwanga special beings, walikuwanga very much advanced. Walikuwa wanaitwa Anunnaki, walikuwa wametoka planet inaitangwa planet Nibiru. Sasa walikujanga huku kwa dunia, hao ndio walituset. Unaona sisi tulikuwa tu mafala, unajua sisi tulikuwa tu watu wamelegeza tu, kazi tu ni kuishi kwa msitu, kwa macaves. Sasa hao ndio walikujanga wakatuchanua. Unaona wanakuanga kuna venye wako ni kama heavenly beings kidesign.
Yeah.
Inaweza kuwa by the way unajua Walunje inaweza kuwa hao ndio huko Anunnaki na tujuangi.
Ah.
Inaweza kuwa si nini, inaweza kuwa tuna
Ngoja we hii story zako.
si story ati ni za jaba ndio, lakini si ati ni story za nini.
Anunnaki are a group of ini deities ama deities in the mythology of ancient Sumer, Akkad, Assyria and Babylon. They are believed to be descendants of An and Ki. An is the Sumerian god of the sky and Ki is the goddess of earth. And the primary function was to decree fates of humanity. Ah. So actually this Anunnaki thing is real. Unajua zingine unabongana na unajua jamaa. So umesema nilikuwa naingia base sasa.
Aye, me sasa unaweza kuona hizi sasa ni stories zenye sasa tunabonga hapo hivi Zabe. Watu wamekuwa hata wakishindwa Anunnaki waliendanga wapi? Juu watu walikuja huku ni wase wanoma sana, ni wase unasikia ni watu wenye sijui ni watu wenye wayuko, ni watu wanaweza fly, wanaweza fanya hizo mavitu zote.
Yeah.
Sasa I think Walunje labda ni hiyo ni kama si hao wako related, ni makuzo.
Ah. Okay.
Wanaweza kuwa ni makuzo wa Anunnaki.
Hey. Haya, haina shida, iko tu sawa. Kuna matanga imefanyika. Polisi sana patiwa 21 gun salute. Kuna Kemoda amekam na the 22. So kuna 21 gun salute, the 22th gun ni yake.
Hatari zaidi
Hebu cheki vida.
Hello. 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 Hello.
Yep.
Umse aliingiaje na kimbonoko mbele ya manjege?
Hata sijui nayo confidence kwanza wamepaka rangi ile wanaweza iona.
Ay ay ay.
Na paka kaikok na kaipiga pa.
Ay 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 ay, manjege wanafadi.
Huyu mzee anafaa kuja hadi atu nini atupatie notes.
Huyo jamaa tumtafute tuongee na yeye.
Hata anafaa atupatie notes manze, ni aje unaweza tembea na kimoshe kikimbono hivyo na manze makarao hata wasi.
Atupange. Eh. Hakuna na si hata ameficha, amebeba hivi. Na anapiga yao na anapiga yake.
Na wanachapaniza yake. Hiyo ndio confidence lakini tunataka sasa.
Yeah. Confidence ya Pastor Ng'ang'a.
Hiyo ndio confidence sasa tunadai.
Eh, noma sana.
Hiyo ndio confidence tunadai.
Noma.
Mimi hadi sasa niki hizo Madaraka Day ingine ama polisi wao pitanga wakimbanga na maband. Hadi mimi nataka nitafute band nyuma yao pia si tufuatane nao. Tutakuwa hadi na band yetu pia hadi sisi huko mani.
Hadi police band. Hii yenye inaitwa police wannabe band.
Bas.
Na trrr, ta, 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 chi.
Mi watu wote wako willing hadi mimi natokea na mbogi yetu.
Pom, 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 pom.
Sisi tunaweza tokea hadi na DJ na ma turntables.
Eh.
Na anazicheza, si tunaroga tu huko nini nayo nayo.
Nayo nayo. Back to back.
Watu sasa nini kama labda huyu mjamaa alikuwa anataka kuwa njege lakini nini akaenda huko akapatikana.
That's true. Ama labda ni njege. Lakini wa mtaani.
Labda by the way, labda unajua manjege pia wanachezanga mind games. Juu inaweza kuwa msee ni njege ameambiwa atoe hicho kiake kimbonoko, ndio mtu mwingine ako na kimbonoko hadi asikie confidence atoe kyake.
Yes. Pia umepata.
Ama jango, unajua hizi makachero wanakuanga na mind game sana.
Umepata. Smart move. Smart move.
Ni wajanje.
Hapo nimekuona.
Yo
Hapo nimekuona. Ah, very smart move.
tumewasoma.
Hapo tumewasoma vizuri sana. Kuna hii video, hebu cheki hii vida.
Wote tuimbe. Haya haya. Haya haya. Haya haya. Cheza we. Wewe we. Mama Amina we. Mama Amina we. Cheza we. Wote mikono juu. Wote mikono juu.
Eh, ndio hiyo. Oh, dem amemurikisha mbele ya watu wote.
Murikisha.
Nimepata mtu.
Mimi nakwambia udem labda manze kumekaa alikauka, lazima alikuwa amekauka for a while man.
Alikauka for a while. Ukiolewa ukiwa 35.
Hiyo yenyewe ni bahati ya Mungu umenusurika.
Yeah.
Ulikuwa uende, ulikuwa uzame.
We ni msee wa public ama private? Like relationship.
Ai mi na ikijipa nachachisha.
Eh.
Ai kuchachisha.
Like public.
Kuchachisha kuroria.
Eh.
Mbaya sana private saa ngapi?
Auogopi like.
Ai. Kani mbaya mbaya. Ka si hadi duka mtu anafunguanga na unamrikishia tu wezi tu na akivunja ni sawa. So wewe ndio utakaa tu rada tu wewe ndio ujue.
Ah. So nayo nayo.
Nayo nayo.
So watu wasonge.
Watu wasonge.
Haya.
Ukitoka block hata ukitoka block chachisha.
Wacha watu wajue.
Wacha watu wajue. Ukipungukiwa wacha watu wajue.
Okay. Okay.
I mean nikiomoka unajua mimi nitakuwa nashindanga TikTok live nikihesabu mado.
Sawa.
Nikiaka kipunguka. Unaona venye Rick Ross anakuanga hivi na mabandali hivi wanahesabu hivi hiyo design.
Eh. Eh.
I mean nitakuwa na mimi niko tu hivi kwa kimashini nini.
Mekaro kwa mashira. Na usomi comments.
Somi comments zae.
Eh.
Ukiongea mbaya na kuitisha namba ya Mpepe na kunyamazisha na bob mbili hapo kwanza.
Eh. Then kila msee atakuwa anaongea mbaya juu kila msee anataka mpepe.
Lakini si ni maziwa mrefu, inasema ile maziwa ile mrefu sasa ile maziwa unaona
So wewe sasa ukipata tu pesa mzuri ni pesa kaa ngapi?
nini kama seme kama hii pesa seme kama mita 10. Mita 10.
Ehe. So ukipata mita 10 utadunayo nini?
Mita 10. Kitu ya kwanza sinapatia mama kaso ajipange.
100K. Okay.
Kwanza aingie nini?
Umepiga mama 100K ajipange makladi kladi ama manywele ama ni nini?
Aingie kwanza
Anajipanga aje?
maisha yake yani.
Oh, okay. Like pocket money.
Maisha si pocket money.
Ah.
Maisha yani nikaa yani maisha.
Afungue ka biashara.
Fungua biashara. Yani sasa hapo ndio tengeneza inatoka hapo sasa.
Oh, yake itakuwa inatokea. Ehe. So umebaki na 9 million 900.
Sinaingia UG.
UG nini inafanyika?
Sina convert hiyo pesa yote na naishi huko nikiwa mafutani mbaya. Mimi naingia hapo hivi kwanza nabadilisha. Unajua kaa sasa tuseme kaa hii ni so ya Kenya, nitapatiwa kabandal kanafika hapa.
Eh.
Pesa ya UG.
Okay.
Unacheki?
Okay.
Naingia tu mimi natafuta
Actually, I have a better idea. Ingia Zimbabwe.
Zimbabwe.
Zimbabwe kwanza by the way, sasa huko sina huko menda 10 sasa si ni kiongozi.
Sasa mita 10 ukiingia huko unaishi State House ya huko.
Si ndio sasa unajua nataka hiyo vako ya Rick Ross hivyo. Hata hizo mazao unapeana unafikiria ati ni za Kenya. Ati ukiniongelea nakupatia Zimbabwe.
Oh, okay.
Nazipiga hivi mahali tu zinapigwa hivi na nunao kama mashine ka kuhesabu tu.
Okay. Okay.
Unajua do yumurikanga ingine.
Oh.
So sasa mimi ndakuwa nakaa hivi nini na tafutana na ama hao Arabu Arabu nini nawaambia yo I have a lot of money nini I want to exchange for gold. Napiga nao mabiashara tu hapo harakati harakati tu haiwezi isha.
Okay.
Haiwezi isha.
Okay. Nimekupata. Kartelo. Hey. Haya, iko tu sawa.
Mimi bora jaba inanifikia Uganda. Si jaba yufika UG. UG niliona kuna jaba, nilikuwa na documentary ya jaba, kumbe jaba iko Kenya peke yake.
I don't know, mimi sijui. But jaba ya UG inashika kweli?
Inatoka Kenya. Inaenda na malori.
Hiyo inafika next month.
Sasa hiyo inafika ikiwa kilalo.
Hapatangi jaba fresh.
Hiyo inafika ikiwa kilalo.
Oh.
Unajua venye kilalo?
Juisi zetu zinatokana huku na hiyo tekelea ile nini?
Basi hiyo inafika ikiwa fresh. Sasa huko inafika ikiwa kilalo na kilalo ndio hushika zaidi.
Mbio mbaya. Ah.
Ukishikia kilalo jaba imelala.
Fermented jaba.
Ai, jaba ya kilalo yuko anga hatari mbaya sana. So itakuwa sasa inafikanga UG, mimi bora inanifikia.
Oh, okay.
Niko best.
Nayo nayo. Sawa. Sasa mama umemwacha huko anafanya biz.
Si nimemwacha yake.
Okay. Wacha niseme kitu. Nakuona sana. Sema luku yangu, unasema viti, ndio hiyo sasa.
Titi.
Hebu cheki hivi da.
Eti nikufananishe na nani? Uliumbwa na si utani. Eti nikubadilishe na nini? Urembo wako uthaminiki, na kuona unavyosimama, nimekuona ukicheza, nimekuona sana, hata kama umeninyima hadhi. La, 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 la.
Chi!
Yeah.
Hadi chi.
Yani,
Cha cha cha. So, tangia nikuwe mtoi umekuwa on my biz. Ah, that's our old one. No, no, no.
hey, you have new music.
Yeah, that's I was trying to freestyle. Oh, yeah.
Sorry?
Unamwekea beat.
Oh, angeniwekea beat ingekam through, lakini sawa tu. Mistari zangu fiti, mziki yangu fiti, vile nadunga fiti, ukicheki look pia. No, you say fiti. Mstari zangu, swag yangu, nikipiga look pia, vile nanukia, vile navutia, vile unanikatikia.
Fiti. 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 Fiti.
Yeah.
Nakwambia hii wiki Sabato amekipata.
We ngori.
Yeah, imekuwa very interesting. Vitu zime unfold, vitu mingi.
Vitu
Na maselebo wengi sana wamereact because Sabato alikuwa anaongea shit about every person.
zimechemka.
Okay. Yeah, so watu wamekuja zile za wait a minute.
Akiambia watu wana talanta. Lakini pia yako na talanta.
Yeah. Ako nayo tumeicheki.
Si hiyo kunini. Sio kuimba. Hiyo kutokea mbele ya watu na hiyo confidence ukijua hivyo ndio unaimba. Hiyo ni talanta.
Oh.
Kuimba hapana, kuimba wewe kwa wewe, kuimba nayo nje. Kuimba mjango angeenda zile enzi za Tusker Project Fame. Ai, jajiana angemkula mavidevu hadi. Angemkula hadi maedi. Angejam. Ngori.
Ah, ilikuwa noma. Nakwambia mimi nimecheki hizo vitu, tumezicheka, tumefanya nini.
Lakini na zina
But it's a lesson learned, eh? After everything else, this is what I would say. And I heard this from someone, I don't know if it was 50 Cent or somebody, said, don't take advice from someone you can't draw inspiration from.
Wow. Ati?
Like me, usiache mimi ku?
Pull up, pull up.
Okay.
Don't take advice
Take advice from someone or anyone you cannot draw inspiration from.
you cannot draw inspiration from.
They don't inspire you, they don't motivate you, they don't challenge you. Then anakuadvise.
Si mtu unaweza look up to yani.
Exactly. You don't look up to the person, then ako hapa anakuambia hivi, hivi, hivi. No. If you look up to whoever the person, nayo nayo.
Aya, kwenda huko na.
But if you don't, hey.
Usisikize mamwere.
Yeah. So kwa zile, why can't you use that advice for yourself and make yourself better?
Jo bana,
Tao, ukiingia Nairobi, come tukuonyeshe how to make money.
zitumie.
Watu wengi sana wameingia kwa hizo room. Munakanga hivi na masuti, msana anambia I want you to make money this way, this way. Unaangalia viatu ya huyo mzee, unaangalia suti ya huyo mzee.
Si ndio, si ni kama tu waganga wanasemanga ati wana nini, ati watakusaidia kupata pesa na yeye mwenyewe anagangia watu kwa choche ingine imebeat mbaya.
Ndio hiyo. Ye mwenyewe anakwambia aleta 20,000 nikupanga venye utapata mita plus.
Jo, Anakwambia sijui ati atalinda mali yako, ati umpatie ngiri 20 alinde mali yake. Na saa hizo hiyo kimbao kenye ameandika hiyo mambo yake amekipigilia mahali juu, mahali wa madingo haizi kifikia yani. Keja yake anafunga hadi na kufuli.
Yep.
So watu wasikuange wanabanja vitu zenye waelewi. Kama kuna group niko hapa nataka kutoka ya wakulima. Nimekuwa huko, unajua sasa mimi wapatia advice, mimi waambianga hadi ng'ombe mimi waambianga venye ng'ombe inafaa kuwekwa. Na wanakuwa wakinichukulia serious, wanafikiria mimi ni mkulima mwenzao. Mimi sina ng'ombe hata mimi niko tu huku Kanairo hata sijui mambo ya shamba.
We ndio
Nimekuwa tunaongeanga na wakulima huku man.
Oh my God. Uko kwa group ya wakulima. Ah.
Huko vile ukanipata nikiwa nimeboeka hapo na wachachisianga huko, naambia venye kuku kienyeji yutakanga nini, yutakanga kukulishwa nini nini, nawaonyesha venye ng'ombe oh.
Hey. Lakini wanasema kuishi kwingi kuona mingi. Mi kuna group niko ndani ya nani? Anaitwaje huyu? Acha niangalie hiyo group nikwambie inaitwaje. Wanaandikanga sana hata iko tu hapa juu.
So kama wewe una ng'ombe usiende mahali watu wako na ng'ombe wanapiga story.
Mahali watu wana ng'ombe wanapigana.
Wewe maintain tu kwa kama uko hauna kitu usiende kubanja story ya kitu hauna.
Huyu senator anaitwaje?
Nani huyu nani? Huyu mrasi.
Yeye anatoka Busia. Senator anatoka Busia.
Oh, Mtata.
Omtata, Omtata. So niko kwa group ya Omtata. Okay? I don't know who added me in that group. Wacha tafute Omtata alafu ndio niangalie hiyo group. Nikwambie, oh, wacha niseme inaitwaje because inaweza kuwa ziko kadhaa. But nimeipata. Ndio hiyo. So kwa hii group naonanga watu wanapatia senator advice. Mtu amekuja hapo amemwambia, hey, hey, hey. Natap hivi profile yake niangalie niseme, hey, na huyu msee amebonga point. Naangalia hivi niko like, kuna mtu amekuja hapa amegombanisha.
Dango. Hii advice yako ungetafuta hata nini ya nyumba 10.
Yeah. Hey. Wamegombanisha because kuna waheshimiwa wengine hapo ndani. Mtu amekuja amegombanisha mheshimiwa mwingine, niko like, na huyu ni mheshimiwa mgani? Na click hivi, niko like, we? Unaangalia na haongeangi, niko like, oh, okay. Wow. So you just watch. Hey, but hizo kwa group unajionea.
Usikue mahali penye watu usikue we close na we tembea na birds wenye mko pamoja ina birds of your feather.
Yes. Yeah, birds of a feather fly together.
Usiongee kitu hauwezi, iwe funzo.
Yeah. Iwe funzo. Yeah.
Iwe funzo kwake na kwa wengine wenye tabia kama zake.
Ati ana inspire.
Unapata mtu hajapata mjuni anataka kukwambia venye utalea.
Bana. Tunajua mtoto sema, ah, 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 ah.
Rada.
Yes, and then also sometimes also see we lea tu wako vile utalea wako alafu watu wa nini. You know when we have a lot of negativity, it demoralizes people and it slows down progress.
Bana bana.
Msee anafikiria kusema kitu anaanza kujidoubt because of whatever whatever. Mimi naambia wase, bro, kai imekunice na una feel fiti nayo nayo nayo.
Nayo nayo.
Usiku unangoja ati msee sijui akwambie nini, ati unangoja sijui nani akwambie nini, bro. Nayo nayo, songa nayo.
Kubanja watabanja.
Yeah, of course, whether uifanye usifanye, bado watafanya mambo ya.
Watayapi hapa.
Yeah.
Na sasa bado tukiendeleanga tu hivyo.
Yeah.
Nilikuwa hata nimekwambia hapa sijui kama unaweza kanda huyo Morio lakini rada kwani
Morio mgani?
rada sinaona huko kidogo kidogo mazee kuna mahali ulikuwa umetupa tupa nduano hivi miaka nenda miaka rudi.
Ah, Kartelo no.
Ah, hapana, si vibaya.
Ah, ah, ah.
Kwani ni mbaya kurusha rusha nduano?
No, si vibaya actually. And hata hiyo time
Ai, si unarusha nduano ikinasa inanasa, ikikataa pia unaenda homi, unalala hoi.
huwezi lala hoi na uko na mikono. Unafanya kazi ya mikono yako.
Utanunua hata kama ni samaki utanunua kwa market.
Bro.
Ukishindwa kuteka samaki si unanunua kwa soko.
Okay.
Lakini nimeona hapo, nimeona inashindwa yeye morio wangu tena rada ni aje anatachiwa hivi rada kutoka 2022 man.
Akumbe umeona hiyo story? Ah, ah. No, si kutoka, ilikuwa 2022.
Hizo ni miaka gani?
Si kutoka.
O 2022 ndio ulikuwa unarushanga nduano.
Ilikuwa hiyo time. Because hiyo time hakuwa na Morio mwenye alikuwa like specific like sahi sasa tumeishi.
Ayo unataka kusema? Oh, bado hakuwa ametangaza chama.
No, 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 hapana, hapana. Hakuwa ametangaza chama. So kiwanja ilikuwa open.
Na sasa ai, na mbona nduano hiyo naone na ni mali ile ni keki.
But si uasi unaona ni mali. Si ni mali. Si ni mali buda. Yeah, ile ni keki.
Lakini nduano na Ilikata kunasa.
Si of course, ingekuwa imekubali sasa ningekuwa kwa ndoa.
Ni maziwa haikutosha.
Yeah, maziwa kidogo ilikuwa down.
Ndio maana 2022 nilikuwa naona una hustle mbaya sana, naona kule umebebana na wheelbarrow kule.
Wawili.
Kumbe ni maziwa ulikuwa unatafuta. Ni maziwa kumbe ulikuwa unatafuta ya nini? Ulikuwa unatafuta ya kumurikisha pale.
Yeah, nilikuwa tafuta ya kumurikisha. Ya kumurikisha mazee.
Hadi kafika mahali ukaona sasa mimi imenishinda.
Zai mimi na step down.
Lakini kuna moyo najua.
Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo.
Kuna moyo mwenye najua mwenyewe hata kama mimi nimeshindwa, Morio anaweza represent.
Kartelo.
Lakini wewe ni kindugu.
Sikia.
Unaona hata saizi, hata ukienda hivi saizi umenasa hivi umeonaona kidogo nini, hata unaachia diaper man mimi nini, iko bia hivyo venye unaachia kindugu.
Sawa. So let me say this. What happened, si ati niliona kuna mori yangu bosi aliniambia, rada.
Oh. Oh.
Na huyu mrembo alikuwa mori wa mine.
Yeah.
Tunabanjanga tu ni venye saa baada hajajipa.
Ah.
So nikamwambia, kuna Kartelo ameniambia nataka kukupeleka lunch.
Sasa
Na akaniambia, Zae haiwezi hivi hivi. Nikasema okay, haina noma, nikawa ume misunderstand but story ni na tukachorea hiyo story.
Wewe midu uka
Mimi nikamwambia yule morio, mrembo amesema Zae. Na story ikaendelea.
ulikuwa kazi ya midomani, alikuwa amekutupia deposit.
Ilikuwa tu through pass. Hapana, haikuwa kuuza hata surely.
Oh, si ukupim si nini?
Hapana, bora unaanza kupimpa mtu aje.
Ah, ya.
No, ilikuwa ni through pass tu ile, ni aje.
Ah, si
Unaona venye mimi uko hapa msana, ni aje mnashinda na kina Pamela, anambia, Pamela ni aje? Huyu morio anadai.
Kuna ana banja.
So ni Pamela kusema haiwezi na story yao ina mi hapo hata siko.
Ina
Lakini mimi niseme usiongee na Pamela. Usiongee, hapana. Msana anasema wewe ni nini?
Yeah.
Wewe ni cock blocker. Because hivyo ndio kuwa. Alafu pia unajua kani bosi anaweza wapiga kakichele.
Bado ingekuwa ni kichele, bado ingekuwa form, ingekuwa tu bado form, lakini iko tu sawa tu hata kando ano ilika.
Ingekuwa sawa. No, but nimeona venye imebadilishwa kuwa different way na nikaamua kuichorea. Hata by the way, show tuna shoot on Monday na Monday ndio nimefanya, leo ndio nimefanya the last video nikasema I'll not talk about it again because imegeuzwa. So this is what I would say for you and for any other man who's watching. And I've always said this thing. Always have your receipts for whatever might go south.
Yeah.
You see, every other thing that's been shared, the screenshots, it's not a negative thing.
Yeah.
It is a normal thing. Mwanaume kukatia dem.
Ah, hiyo na represent bana.
Hiyo ni normal. Si ufanya all the time. Hata mseme yako na dem sasa ulikatia huyo dem.
Yeah.
Ama dem alikukatia. It is a normal thing and she's a fine thing.
Yeah. Ah, mimi nilikuwa nimejiambia sasa sasa kidogo kidogo ndasikia, lakini kwa watu wote wetu bora msichokozane na Khaligraph ama nani ama nani.
Ni keki. Hapana. No. No, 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 no. Sikia, hata sina noma.
Khaligraph na Octo usijaribu.
No, hata sina noma na yeye, hata sina noma na bwanake. Ni mamorio wangu, hata bwanake ni morio wangu na tunaheshimiana. Ni venye tu the story was put out of context. Na ikaenda na I started building other things because people didn't just have accountability. Kusema tu wenyewe hapa mimi ndo nilichoma iza. Na story ishi hapa ikaanza, oh, nikasema hey, mimi sikufanya hivi ndio hii. Alafu sasa ikageuka. So for all the men who are watching, you've seen. And I always tell people, learn. When I make mistakes, learn from them. Hata nilifanya show, my mistakes, learn. Nikikaa chini kesha story, kaa chini sema, kumbe morio hivi na hivi ndio ilifanyika. So you decide what to do. But what I realize most men do, ananyamazanga, alafu inakaa ina lipuka, ina implode.
So
So mimi mdomo yangu na kunyamaza.
Haya, yes. Sasa iko sawa.
Yeah.
Haya, mimi nilipata confidence. Ndio jamii nilikuwa nashinda kwa hizo ma DM nimerusha rusha huko nje ni kibao.
No, ma DM ni mingi bro.
Nimerusha rusha huko mazee najiambia ndakaka hivi kidogo kidogo nione ndio huyo eh?
Hizo nazo zitatoka every time bro. No, itatoka tu. Bora hujarusha mwanaume. Hiyo ndio noma.
Ah, sasa ni magushodo ma.
But kani DM ya Gushodo, iko sawa. That's what you're supposed to do.
Ai, unajua pia kuna wengine pia nikaa nimeunguza, wengine pia miaka ime
Iko sawa. Come home, I come for you. Nini nini, kusimp simp huko.
Azi si hivyo, si unajua sasa saa hii unajua zingine nilikuwa narusha tu hivyo carelessly, bado sikuwa nimejua hata nitapata jina, unaona?
Iko. Unsend saizi.
Alafu
Unapata conversation iko one sided.
Yeah man, nilikuwa nazirusha wewe manze yeah manze.
Yeah. Usitense. Watu ni wengi. Utapata kuna Gushodo mimi tuko kwa DM yake. Wewe unamwambia hivi na mimi namwambia hivi.
Ai, mimi kwa sababu maceleb hivi najua, ai mimi najua saa hii zile ma DM nimerusha rusha huko kwanza kitambo. Ah, mingi mbaya. Beti nimerusha. Betty Kyallo nimerushanga. Kwa nimerushanga size 8 nilikuwa nimerusha rusha DM hapo Kimbokta. Lulu Hassan I think nimerusha karibu wote. Unajua sasa mimi kitambo nilikuwa nakanga hivi, mimi nimeshika bando sina kitu ya kuduma zetu. Mimi najiambia maybe unaweza rusha hivi huku hata ako online. Eh? Na aseme nahitaji kijana barobaro. Unaona? Aseme ah.
Unasema nataka kautamu fulani.
Aseme mi nilikuwa tu ni ile tu unajua kubahatisha tu ndio kuangukia.
Yeah, it's true.
Unaona?
Hata mimi nimezirusha.
Eh.
Narushanga hey. Oh, zangu umeziona.
Zako sasa ziko in the public domain.
No, kuna mingi hazijatokea.
Eh. Oh, hiyo ndio just the beginning.
Ah, kuna mingi. Ah, za mpaka kwa Conjestina.
Eh.
Is the beginning.
Eh.
So what I say, winter is coming.
Yeah.
Brace. Yeah, brace.
Yeah.
Then pia unajua pia inafikia ile level, kuna place ukifika, kuna
Unajua tunaweza kuona hivi hadi kwa manga.
mnaweza nipata by the way, msishtuke.
Eh.
Mnaweza pata kwa manga huko niko.
Tukae tu ready, hiyo ni kawaida.
Yeah.
We ni Morio.
Mimi ni Morio.
Morio lazima akae kurusha rusha manduano.
And then pia niko soko. Yeah, so ndo wano.
Bana. Eh.
So nimwambia Omanga, hey sexy lady.
Eh. Eh.
You never know.
Yes. I like
Yeah, so kaeni stand by because pia madem pia watakuwa nataka onyeshe, ah, pia mimi Obinna alikuwa kwa DM ya mine. So pia watakuwa na ngara nayo. Kwambia maboys wengine we levels, levels.
Eh. Eh.
So mtazicheki. Mambo ni mingi.
Zitakamkam zitamwokre.
Zitakam kam.
Eh.
Lakini umenimaliza we. Umesema we umetumia mpaka nyanyarukia.
Ah, nimezirusha rusha. Mimi nilikuwa tu nabahatishanga tu. Mimi nikiona tu mimi nikipata tu na account yote. Unajua nilizima time nilikuwa nataka kutoka block sana manze naona.
Oh, hiyo ndo ilikuwa hope.
Eh, ndio ilikuwa hope tu nasema acha nirusha rushe tu hapa labda wataka hivi.
Yeah.
Eh, waonaone kijana waonaone maybe wanataka kijana barobaro unaona?
Promising young man.
Maybe huyo muri mwenye ako sahi maybe amekuwa busy sana unaona?
Okay.
Maybe ameshikana shikana sana.
Ulifaulu? Did you faulu in any?
Hakuna yenye zote zilibaki huko kwa ma message request. Hakuna yenye ishaifika.
Oh. We? Mi kuna time nimechat na Miss Karun nikiwa ushago.
Eh.
Kumbe ni Miss Karun. Imbo.
Ni hivyo. Hiyo time sasa walikuwa Camp Mula sasa.
Mimi namuuliza sasa mimi nimechat, nimepata Miss Karun mase, hey, hey, anambia, hey, how you doing nini?
Eh. Eh.
Me, I was in love. Hey, today I was listening to your music.
Eh, unasema eh.
Your voice is killing me.
This party don't stop.
This body don't stop, baby. And I'm addicted.
Eh.
Yeah. Your body is gifted. Niko hapo na my lines.
Eh.
Eh?
Unamanya kumbe ni
My friend. Ah. So kuna time nikamwambia, okay, let's video call. No, we can't video call. Ah, kufika mahali nikasema, huyu ni Miss Karun gani hawezi video call? Miss Karun akaanza kunitia bundles.
eh.
Oh, this team does not allow Miss you to do what? Nini nini.
Eh.
Now I'm stressed.
Eh.
Please send me some money. Ah! Miss Karun, you are my hope.
Eh.
Mimi nilikuwa naenda kwa start tuende collab.
Eh.
Juu pia nilikuwa na rap nikiushago.
Oh, sasa ulikuwa unajua sasa niko lab natokezea nini?
Hata naambia baby, let's do Jay-Z na Beyonce, bro. Ah, mimi Miss Karun venye alinipiga. Kumbe nilikuwa na chat na Harun.
Mr. Aaron.
Mr. Harun mwingine. Dapaman, kwani ufiki leo? Story za shimo zimeingia wapi?
Ndipo maana ko
Kwanza hizi Angolo amefanya za magushodo.
Za ndani kifaa cha uhondo kimefika.
Aje?
Karibu. Anzeni kuleta chakula karibu.
Sasa
Mkiona Dapaman hivi chakula ianze kuja karibu.
appetite.
Appetite. Oh, bwana umevaa nini ya Kaspersky?
Ukoje?
Unajua Kaspersky ni nini?
Eh.
Mi nimevaa tu.
Ni software.
Antivirus.
Ni antivirus.
Ni software ya kompyuta.
Ni zile nini? Na hizi vitu sijui zitokanga wapi.
Huku umeandika Reddington. Unajua Reddington?
Ushaipatana na viatu za Apple? Ama unapatana na ushaizi checking mtaani unapata ma sandals ni za, alafu kwanza ni combination, ni collab ya Louis Vuitton na Apple.
Ziko.
Na ndio Louis Vuitton na Apple walitoa na wapi?
Yep. Anaambia it's a collab, it's a collab.
Eh.
Yeah.
Sasa ndio hizi kwanza ni za Reddington na Kaspersky.
Ini Reddington na Kaspersky. So Reddington kwanza ni movie.
Ule mjango wa Blacklist.
Ni blacklist. Alafu Kaspersky ni software. Alafu hapa mbele akiwa lai inakamiwa ni za magushodo. But piga tu. Unakaa nayo smart.
Au ni venye tu ni za ujua, najua upepo kwa barabara.
Uko aje lakini?
Mi niko best.
Karibu.
We,
Hata hii watch ni magushodo.
shida haifanyi.
Sasa that's another problem.
Ndio shida tu eti haifanyi.
But inakaa smart.
Inakaa supu. Sawa. We?
Rada lakini rada ya madays.
Unajua mi nimekuja tu lakini Obinna niulize. Ni wewe ama? Ni wewe?
Nimedu?
Nini kwa unafikiria ni ule?
Tushamaliza hiyo story. Tusianze tena hiyo story, nimeshamaliza hiyo story na Kartelo sahi sahi.
So,
Kartelo umemaliza hiyo story.
Eh?
gani?
Eh?
Gani?
Tumesema maboy si mbaya kumrikisha.
Sisi tupa nduano.
We toka huko.
Rusha nduano.
Wewe toka huko.
Oh.
Unajua sijasema kitu nataka kusema.
Wazawadi huyu pia alikuwa amerusha risk text kwa nyako. Ndio alikuwa ananishow.
Nani?
Nani alirusha?
Alikuwa amezama DM hapo.
Kartelo.
Alikuwa amerusha, alikuwa amebahatisha pia yeye.
Dapper man.
Eh.
It's okay.
Nyako alini DM nikamshow. Seti
Asi uliniambia ni wewe ulirusha nduano.
Nyinyi anzeni vita yenyu.
yeye ndiye alini DM.
Juu hii vita ikienda TikTok ni mimi ndo nitaokotwa vita.
Ah.
Huyu ndiye ameanza.
Ngojeni muone. Watasema, oh, Obinna
Eh.
Sasa mimi nilikuibia siri.
amesema amenitaja, mimi sijataja mtu jina.
Eh. Ah, ni Diaper Man alikuwa amesema alikuwa amem-DM.
Hiyo ni vita yenyu wawili. Mimi siko hapo.
Mimi nilikushow venye Nyako alini DM nikakushow.
Msikie. Ha.
Oh, yeye ndio alikuwa ameku-DM.
Haya ndio hiyo.
Ah. Ah, sawa.
Mimi sitaki noma na
Na ilikuwa tu ya kazi, eti anataka nimpelekenge parcel huko kwao.
Ah.
Zikitoka Nairobi nipeleke kwao.
ha.
Wewe umeleta hapa sasa.
Ah. Oh, si nduano.
Haya, wacha nyinyi msimamiwe na kamera kwa jikoni.
Ah, mi nilikuwa nafikiria ni nduano.
Ha.
Ah, sasa watu manduano si mbaya.
Mtakewa kamera hivi kwa jikoni muda.
Wewe nduano.
Ndo anoni
Lakini we si ukubali tu.
kubali nifanye nini?
Si umeniambia yeye ndio alirusha ama ni wewe ulirusha?
Kartelo, mimi sitaki vita za Nyako.
Kama yeye ndio alirusha usirarishe. Anaweza kusunda hata usukuma sukume hivi.
Ilikuwa tu kazi, ilikuwa tu nipelekenge parcel kwao, si eti vitu unafikiria Kartelo. Sitaki vita na Nyako.
Ah, si wewe ndio ulikuwa umeanza kuniambia sijui.
Nilikushow tu DM, ilikuwa tu niaje Dapperman, nataka unipelekenge parcel wapi?
Eh.
Nyumbani.
Oh.
Hakuna story mingi hapo.
Lakini wewe ikijipa usirarishe, sawa?
Sitaki kuwekwa, sitaki kuwekwa.
Ah, ikijipa usilalishe.
Wacha niendeshe ndudi.
Usilalishe.
Mi siko kwa hii noma.
Wewe ikijipa wewe nayo, sawa?
Kartelo, nakuona mahali unanipeleka.
Ah, usijam, acha kujam. We ikijipa wewe nayo, sawa?
Wacha ijipe kwa mtu mwingine, sio
Guys,
Sawa.
Nyako.
can we change our story?
Sawa.
Bosi, mimi nimekuja kuuliza ni wewe with one reason.
Let's change the story. Yes.
We mbona uanze tu ku overdo online sasa? Wewe sasa una overdo tu.
Nimedu nini tena?
Me I'm happy and because Simba niko happy.
This is how you are happy. But me, I'm happy and
Simba, mbona ukuvaa tu normal suit kama hii? Suit moi dondege. Yani Kartelo, mbona akuje in Simba style?
Eh. Nini?
Kuna ka lion nilikuwa na hapa.
Ndo hiyo,
Eh.
Ilikuwa imewaka macho.
ndo hiyo. Alafu macho nayo unaonanga zile nini zile usiku ka uko ushago, mostly ni ushago, Nairobi haziko.
Imewaka.
Eh.
Zile vitu zinawachilianga hivi macho usiku.
Zinawaka waka.
Otit.
Ndo hiyo.
Yeah.
Bana, Simba yenye Obiza alikuwa naye hapa inawakawaka macho. So
Macho sasa ina glow hivyo.
Macho ilikuwa imewaka mbaya.
Eh.
mbona hiyo yote?
No, okay, so when you plan an event, you have to have different parts that they will talk about the event. So if they don't talk about the Simba, let them talk about the way it was sold out. If they don't talk about the way it was sold out, let them talk about the performance, the way it was brilliant. If they don't talk about the brilliant performance, let them talk about the cake that was 120 kgs, ilikuwa inashinda na urefu. If they don't talk about that one, let them talk about those amazing children when you dance.
Yes.
If they don't talk about, so always,
Let's talk about Munez. If they
yeah. Kwanza Munez aliamua kutembea ndethe mbele ya madem na niko
Ai, ai, ai. Sasa hapo
Ai.
katikati ya joke.
Eh.
Munez akakimbia ndethe hivi.
ndio huyo sasa amefika kwa stage Munez.
Ai. Eh.
Lakini shida ya Munez ni
Hata mimi sijui, anaambia bosi nilikuwa nimeinama. Munez akinama anatoshana na mimi.
Munez, unajua sasa boss ndiye ameshashika mic sasa, watu wametega masikio vizuri.
Eh.
Kwa comedy.
Si Munez anatoka huko
Bare chest.
Akiwa nini?
uchi
Ni
Walai,
ndo hiyo na
soft.
na imejaa hivi.
Ni soft.
kifua kama ukuta, na
Si show off yake ni mingi tu.
Ai, ni soft sana.
avae bura, Munez avae bura.
Ni
Avae nini?
Sasa mi nilishindwa Munez, ndio first time kuona kifua ya Munez hivyo.
Wewe ulikuwa unaangalia kifua Munez ukifanya nini huko?
Sasa yeye alipita katikati ya watu, matiti iko tu rrr,
Na wewe ndo watu.
Si ungeona
rrr.
Ati matiti.
dread man.
Wanaume wananga ni ungeangalia dread, vitu zingine mwanaume
Ungeangalia dread. Eh man.
Nani angeona
uangaliangi.
Ah, we.
dread hata kaa ni wewe?
Ah, mimi ningeona dread atikata kani mimi.
Wewe jiongelele.
Eh, mimi hata ningekosa hata kumuona.
Yeah. Wewe jiongelele. Kwanza Munez uko hata na chest.
Akona. Alafu najua shida
Sikia, alafu unasema yangu nayo. Aki wewe sasa wewe.
ameteka attention yote ya mashoru wenye walikuwa.
Bana.
Sasa Munez kuko tu hivi ati ameinama.
Munez, you're fired.
Au last chance, last chance.
Munez is fired. Ah, ashakuwa fired.
Si wewe sasa unajua ataenda wapi?
Arudi hebu.
Konde ashapata mwingine.
Oh, yeah, Moody. Okay. Wacha tumsamee once.
For Munez nione kando nimekuta.
But show ilikuwa poa.
Hey, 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 hey.
Show ilikuwa poa.
Alafu hakuna mtu alipoteza simu.
Yeah.
Hakuna mtu Secure.
It was beautiful. So check out this highlight from my show over the weekend. It was called My Mistakes. And I just want to say thank you so much. You guys came out and we had a good time and we had fun. Check out this one.
Anajikata, she's bleeding on the mattress. I'm down there. Babe, I'm dying. Mimi niko hapa, die bitch.
Yo! Oh! Uzuri wa kamba ni wazuri. Ukisema nakupatia nafanyaje? Kwa mabega, kwa kiuno, ruka, one, and two, kwa mabega, kwa kiuno, ruka, shika wako, shika wako, chi, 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 wawili, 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 wawili. Tuko wengi watatufinya. Umesema gani hapo? Na hapa? Okay, king kuna gani?
Wow, wow, wow. Wow. I love you too. I love you back. I love you to the moon and back. All right, sit down, sit down, sit down. Wow. Wow.
Yep, mambo ni kama hayo.
Mambo ni bulai.
But
Ah, iliweza sana. But
niliona mtu mwenye naonanga tu comment section akituma salamu kila saa. Kila saa natumanga salamu, nilimuona live live. Nimtaje?
Nani huyo?
Luna Eve.
Hey, by the way, I saw Luna Eve.
Ai, ai nikakeki.
Nika curie, nika curie, nika keki, alikama kanihaga, akanisalimia, akaniambia, I'm Luna Eve.
Kash.
I'm like, yo!
Venye wanakuanga hivyo wote, Keti Mwende, Luna Eve, wote ako ka group.
Yes. Walikuwa hiyo group.
Ndakutumia ako ka video.
Ni mrengo ama ni broad based?
Hii mrengo.
Oh.
Lakini broad based.
Ah, kidesign.
Yeah.
Ah.
Mayai nayo ni hot. Mayai yao ni hot, very ready.
Ah.
Wanaitwanga slim thick.
Ah, anaitwa?
Luna Eve.
Wacha kumwambia huyu jamaa anataka kwenda.
Hata
Tumesema ma DM zimetosha.
Oh, bana, by the way, ukiona kitu watu wamefanya, wewe wacha kwanza tutulie bana.
But wasa walikama hata wale wa Queen Latifah walituma watu.
Sasa yani Kartelo, sijui mbona ulikosa.
It was nice.
By saa 10.
Manze.
By saa 10 nje imeflow. Hiyo ni by saa 10.
Imejaa bro.
Movement.
Mi hata sijui mbona nakueleza, sikukwambia usikose.
Yeah. But hata angekuja angefit wapi?
Lakini Lakini ungepiga kazi bro.
Ingekuwa nori. Mazee kulienda ikakuwa noma, ikakuwa nimeshikana lakini
Umeshikana ama umeshikwa?
Ulikuwa kwa cube wewe, ulikuwa kwa cube.
nimeshikwa. Nimeshikwa.
Aliwa nini mahali?
Kartelo, mi nimeleta hiyo tu peke yake.
Yeah.
Wacha niishie. Ama kuna kakiroma?
Unaangalia?
Oh, quick one. Luna Eva and every other person who came through, asanteni sana, and also Queen Latifah and the whole team. I've gotten your gift. Tumepigwa hapa 70,000.
Ai, ai, wacha.
Oh, no, hatujapewa anything.
Fanya ai.
Hatujapewa. Hatujapewa.
Ai rada.
Nasema for sure Kartelo, hiyo pesa iko hapa. Breathe, breathe, breathe. Sit back, sit back, sit back. So thank you.
Ah.
Kaa chonjo.
Thank you for the gifts, mazee.
Tulikuwa tupatane na jamaa, kuna muri wangu fulani hapa anaitangwa Leni. Sijui kama unamuonanga, unaonanga Leni hapo TikTok.
Chukua hiyo simu, chukua hiyo simu.
Oh, ule na, si, hebu nimcheke.
Chukua hiyo simu. Chukua tu hiyo simu for now.
Acha ale namuuliza amefika tu wapi.
Chukua hiyo simu. Utamrudishia tukimaliza show.
Okay.
Fanya aje?
Leni.
Ni birthday gift unachukuanga alafu unarudi, so tusharudisha.
Si ndio hatuna Eh?
No, tushairudisha.
Oh, ni haya picha.
Yeah. Hatuna.
Oh.
Kartelo hizi focus kwa kipindi.
Ah.
We?
Ni samaki samaki after hapa.
So ndio imekuja, ndio imeleta hii keki.
Hii keki pia akina Mosh, akina Tiango hii suti, hizi viatu, hii tai ni ya Davido amenibaia, Pamela amenibaia watch.
Unaona sasa.
Like watu wamejituma.
By the way, ule alikuwa Pamela.
Yes.
Alikuwa Pamela ama mliwacha Pamela?
Nilicheki Mamboto.
Pamela in heels.
Mimi nakwambia ukiendelea hivyo, nikwambia kukiendelea.
Imagine Kabuda avae heels. Sasa jaribu tu uone huyo ni Pamela kwa heels.
Ah, naye alikuwa. Hiyo na hata
Ule akwa Pamela.
Keki.
ilikuwa nini?
Paka nikameza mate.
Wewe unajua Mosha anakusikia.
Ah, mimi nakwambia hata unaweza sikia nani? Unaweza sikia
Lakini Omosha aligharamika za kutosha juu ile wig.
na alikuwa meza.
Ile wiki ilikuwa.
Sio less than 50K.
Kukiendelea hivyo Onana atakuja kuchezea Shabana.
Walai. Walai. Hiyo naye ni walai. Hiyo walai.
Unasema finally.
Yani atasema transfer, atasema
Finally ataonana. Pamela ataonana.
I hope leo tunaona hivyo Pamela.
wataona.
Omosh tuone hivyo Pamela venye alikuwa.
What do you mean? We na Omosh, we na Omosh.
Leo tumuone tu hivyo kama ule alikuwa Pamela. Ay, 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 ay.
We na Omosh.
She was beautiful, attractive.
Kwani she's not beautiful now?
You know the wig. The wig is so expensive. Ay, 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 ay.
What are you saying?
Broad based. Eh?
What are you saying? Ati broad based.
Omosh tick. Omosh tick.
Ndio maana hajakupata. It's fine, it's fine.
Broilers. Broilers.
Umesema Pamela ako broad based. Umeelewa hiyo?
Hapo kidogo kabudana nao.
Mbona kabudana nawa? Ni masaa ya kulala salama.
Anyway, wacha nilete video yangu ya Zabe.
Yeah. Ulienda area gani?
Nilikuwa Embakasi. Nilikuwa Embakasi. Siku hizi nafanyanga tu video na
Nasikuwa ni Utawala unaita Embakasi. Utawala si Embakasi.
Nilikuwa Embakasi kwa chief.
Oh.
Siku hizi nafanya tu video then
Utawala ni Ukambani, ni Machakos.
huko ni macha. So nilikuwa kwa chief, watu wangu wa Zabe wa chief pale Embakasi kwa chief, thank you very much.
Okay.
Tulipata tena komando wa pale hivyo. Akanivuruga, akanivuruga. But pia ni sawa. Wewe pia ulikuwa pati yako. Video yenu ndio hii ya Embakasi kwa chief. What's up my good people, Dapperman here, host wa Zabe Mtaani. So, leo niko Embakasi kwa chief. Nimekuja kuvisit mbogi yetu ya Zabe as usual. Na sijakuja tu hapa Embakasi juu nimekuja. Niko na host wa ground mwenye ameninvite akasema, Dapperman, leo tunakukaribisha wapi? Embakasi. Ndio hizo sura zote ziko hapa hivi. Ni wengi, wengine wako huko, wengine wanaogopa kamera, but tumekaribishwa fiti. Karibuni sana, karibu host wa ground, akilisha mbogi.
Okay, thanks Tabaman. So kwa majina anaitwa Reni Hazard. Kwa mtandao yoyote utanipata na hiyo jina Reni Hazard. So bila kupoteza time, ningependa kushukuru Oga Obinna cause he's the first celebrity kutuma msee kwa ground, Dapperman kwa ground kuangalia maslahi ya vijana wako aje. So nashukuru kwa hilo na ningependa kuambia Oga Obinna kama sisi vijana wa hii Zabe tuko na talent, kila mtu ako na talent yake tofauti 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 tofauti, so hatujapata msee mwenye anaweza tuwakilishe huko mbele, tuonekane huko mbele. So that's why Dapperman ako hapa. Tungependa utuangalie sisi vijana wa hii Zabe Tuko na talent. So somebody like me, I used to play football. Mi nacheza football na mi ni content creator. Ukiingia pale kwa page yangu TikTok, kuna ka content huwa napiganga hapo mdogo mdogo tu hivyo. So Oga Obinna, mi ningependa kama utakuja tembea hii mtaa, kuja hapa Embakasi kwa chief, utakuja utapata, utatukaribisha na utaangalia talent zetu. So number two, mambo na kazi, vijana hapa hatuna hustle vizuri. So msee anapata hustle like kwa wiki siku moja ama siku mbili, anarudi kwa nyumba. So it's like ukitufungulia ka kitu like kama ni mashini ya kuosha gari, car wash, or ukifungulia mzee biashara hapa, achape biashara hapa, hata kama ni ka kibanda, kunyoa. Hata mi najua kunyoa, nimekuanga na kinyozi lakini sikuwa na uwezo wa kuproceed, ikaanguka hivyo. So ukitujali maslahi kama hiyo, sisi tutashukuru sana, hatutakuacha, unaona. Then venye nimesema bana, tuangalie vijana kazi bana, hatuna venye tunafanya, msaa analipa nyumba, afaa kule. Mtu kama mimi niko na family huko nyumbani, my friends wako na family, nafaa mtu ajali family yake, so unapata ni ugumu kabisa. So Oga Obinna, mimi naomba tu ukuje tuangalie si vijana, ukifanya hivyo tutashukuru. Ni hayo tu.
Yeah, huyo sasa alikuwa host wa hapa Embakasi, si ndio?
Yes.
Na pia tuko na magushodo, tuko na madem ndani. For the first time mi kuvisit Zabe yenye iko na madem. Kwanza tuko hapa na Arsenal. Naitwanga timu kubwa. Eh?
Azegara siku zote namba zote.
Arsenal ndio timu kubwa ama Mama Esther? Mama Esther ni Manchester. Kuja kuja at least tu mademu wenzako wako waambie tu hi, ambia tu Obi kitu.
Haki ya Mungu mimi mwana
Shika tu Ayumi.
sijawahi. Mimi nasema vitu.
Kwa majina mi naitwa Beki.
Beki ule wa Citizen ama? Okay, sawa. Beki, continue.
Kwa mi nashukuru Oga Obinna, celeb wetu ametoa msapa kuja kutuona.
Sawa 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 sawa.
Furaha mingi, furaha mingi, furaha mingi, furaha mingi.
Hiyo ni furaha. Hiyo tunaitanga furaha isiyo na kifani. Furaha isiyo na kifani. Kuja ku next kuna.
Basi upate yote pia hata yote ongee mimi niongee.
Aya, ndakupea ji. Tulia tunabonga. Aya, ni wewe.
Ndio nipishe ile.
Oh, nawashukuru nyote kwa kuja kutusalimia. Nashukuru kwanza Obinna kwa kutuma huyu mzee akuje kutuona hapa kwa ground. Mi kwa majina naitwa Steel Diamond. Kwa mtandao najiita hivyo. Mi mzee bana. Mi ni mtu wa vibes.
Wewe ni mtu uko na ndevu.
Mimi mwenyewe mi niko na talent. Kwanza mi ni mwimbaji, mi ni dancer na nimesomea hair, mi ni hairdresser, naweza kutengenezea beauty therapy. Mi najua mi nimesoma kozi zote lakini sina support. Naomba tu pesa support.
Wazi wazi.
Okay. Umesema umesomea course beauty and therapy.
Therapy, beauty therapy and hairdressing.
Beauty therapy and hairdressing.
Yeah.
Ah, usijali. Kama kuna msee huko nje amesikia amesomea beauty therapy and hairdressing, bado ni content creator, bado ni dancer. Unaimba gospel ama mugithi?
Mi mtu wa bongo.
Bongo. So but wacha tu focus hapo kwa beauty hapo, si ndio? Where you can get support.
Eh.
Si msee akikuita kwa salon hivi unaweza pata kazi, unaweza fanya.
Eh.
Is there is anyone outside there? Umesikia? Come, kuja, karibu. Pia tuko hapa nini? Akilisha, akilisha, akilisha.
Niaje, kwa majina ni Sifuna, lakini social media Mluya kutoka Bungoma.
Sifuna, wewe ni Mluya?
Social media unaweza nipata Instagram it's Messi, TikTok Kapienga, juu naona vile niko kadogo. So mi nataka kushukuru nani Oga Obinna kwa kutupea hii chance kujibonga kwa Zabe na Dapperman kufika.
Oga.
Tunashukuru Mungu pia juu at least sisi ndio tumepata chance ya kufika hapa hivi. Personally mi ni graduate ama ni graduate.
Yeah. But pia apart from that, niko pia na talents kadhaa pale TikTok, content creating, unaona kujituma tuma. Mi ni dancer lakini si professional.
Uli graduate for?
Degree actuarial science.
Wow.
Yeah, last year.
Good stuff.
Yeah.
So, lakini ni vile tu hustle ijajipa. Ni kunoma. Alafu pia footballer kivyangu tu, lakini vile tu hakuna hiyo team ya kucheza.
Okay, so unaweza ambia nini, support gani mostly unataka usapotiwe wapi na wapi? Due to ya venye uli graduate hiyo kitu, hiyo college uli graduate, course uli graduate, unataka usapotiwe wapi?
Mi naweza taka tu support kama mtu anaweza nipea job hivyo ama kucoach watoi futa. I can coach juu I think experience niko nayo inaweza tosha. Yeah.
Okay. Thank you. Hope umesikia watu huku nje wamesoma. Hey, watu wamekula vitabu, watu wamekula mbuku huku nje. Wasomi. Kuja, kuja.
Mi kwa majina naitwa Frank Wanjala. TikTok najiita Frank Wanjala hivyo tu. Social media zangu zote ni hivyo. Mi by the way, first of all, mi ni fan wa Obinna mbaya mbovu. Napenda kufollow show zake. Kwanza ile time alikuwa na anaitwa nani? Savior, Arnold Savior.
Ah, yeah.
Hey, Kartelo. Hey, napenda hizo ma.
This man.
Alafu siku moja huwa natamani like siku moja nikutane tu na Munez, nimuone venye anakaa.
Imagine.
Munez.
Huyo ni ndume huyo huyo.
Munez.
Eh, bwana huyo.
Nasikianga tu Munez, nataka nimuone tu.
Munez, Munez.
Nione tu kama Munez.
Eh, eh.
Munez, umepata huku fan wako. Anataka kukuona.
Mimi ni fan wa Munez mbaya mbovu.
Munez atakuja, don't worry.
So mi naweza ambia Oga Obinna kitu moja. Manze hii stuff unafanya iko fiti. Kwa ground huko wasee wanajua. Msee kama mimi mi niko na kampuni by the way. Nimefungua kampuni ya cleaning but so far sina client, is now 2 years. Sina client. Niko na kampuni ya cleaning company. So nataka tu msee mwenye anajitolea tu ani kampuni yoyote ama msee ajitolea nipatie contract. Kinipea contract bana, ama jamaa wangu wote na mshow watakosa kazi.
So uko na kampuni ya cleaning na unaweza work na hawa.
Cleaning company. Naweza work na hawa wasee wote.
Good stuff. Ako na kampuni ya cleaning na anaweza work na hii timu yote. Si hapo shida itakuwa imeshasolviwa.
So yeah, ukinipea nikipata contract hawa wasee wote wako sote wanapata job.
Yeah.
Alafu kitu ingine bana, wasee tuko na matalent huku nje. Kama mimi wasee wanajiangalia hivi na kambigi, lakini nikishika mpira ikikuwa hapo kwa mguu, Kante kando. N'Golo Kante kando.
So hapa tumepata footballer watatu.
So tuko na matalents but sasa tuna support kama msee kama mimi natamani kwenda grao, sina hizo matraining, sina boots, juu sina do ya kubuy na cheki. Si nikisema ni buy vitu kaa hizo. Karibu hawa wote ni mafootballer but sasa hizo vitu za support hatuna. Hata msee ukisema uende ground hata short peke yake unacheki.
Shot za mpira.
Hauna tu hata short peke yake ya mpira, hatuna viatu, hatuna anything. So pia tu kama anaweza tusupport hapo hivyo. This is my sister venye ameongea, amegraduate but sasa hivi hana kazi, amekaa tu Nairobi hana job.
Yeah.
Unacheki. So kama Oga Obinna unaweza msaidia pia, kama msee ajitokeze tu ampatie kazi. Amesomea actuarial science na amepass vizuri sana, amegraduate. So kama msee ako na job amuitie. Huyu beshte yangu hapa hivi, huyu ndio host wetu mwenye ametuita hapa hivi. Msee kinyozi, hatari mbaya mbovu. But hana machines. Hana machines, machines zake zilikufa zote, so hana pesa ya kulipia machines, hana place ya kuweka nini. So kama kuna msanii anajitokeza ampatie place, ampatie machines, huyu jamaa ako fiti. Unacheki. Tusaidiwe tu, sawa.
Sawa. The problem shared.
Have solved.
Ah, hapana. Wewe maneno yako najua.
Tujitambulishe majina.
Wewe huyu haya, wewe chukua mic. Wewe tunakusort.
Tulia, tulia.
Niacheni majamaa.
Umepoa sana.
Mi naitwa Felton Alvin kwa TikTok na kwa Instagram. Napenda kuwatch show za Oga Obinna. Hizo vitu zake huwa zinanibamba, hata sasa hivi nimetoka kuziwatch.
Walai.
Yeah. So mimi ningependa atusaidie kama vile tumemlilia, unaona, Mimi ni footballer but kiatu yangu iliharibika, so siku hizi siendangi hata zile.
Kiatu. Kiatu ni how much?
Kiatu ni 2K na mimi hata pale nitatoa hiyo 2K hata sijui. So unaona, mimi yangu imeishia hapo. Hiyo ndio nilikuwa ni.
Sawa. Kartelo. Kartelo. Kuna namesake huku. Ah, tuko na Kartelo, acha Kartelo ajibonge.
Kwa majina naitwa Marshal. Marshal Brandon. Hapo IG najiita Toxic Boss. Sasa hapa hivi kuna mashida. Shida, kila mtu kuna mashida zake. Mimi hapa mimi bora, lakini hizo mastaff kama boots, jezi, unaona? Nafanya kitu kingine na kwenda sido. Ikawa bila support tu. Unajua wewe ni mtu wa kwanza kupata yeye na support, unaona? Sijapata mtu kama support za siku poa, unajua.
Ah, usilie, usilie. We sio light skin, usilie. We sio light skin, usilie.
Kabumbu tuda. Hello. Kabumbu tuda.
Ndio hiyo sasa. Jiwekelee, wewe tulikuleta kiti special ya chuma. Na kwanza unajua watu wanasema mimi na kumislead. Si umeona hiyo video?
Unampoteza.
Ati mimi naenda gym naendi gym.
Ati unataka kumnyuria.
Wanasema nataka kukua na chakula.
Ati anakaa Kasipul.
Ati anakaa Kasipul.
Jana siku hizi unampea pasia anavaa hivi, pasia anakuwa mkubwa.
Mimi sijampatia pazia.
Salamu alaikum shehe.
Mambo shehe.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi ndugu yangu?
Niko mzima.
Unasema mimi ni Mtanzania shehe.
Wewe ni mtizedi kwanza.
Si uketi hapo Kasipul.
Nasikia huyu ndugu anasema mimi ni Mtanzania.
Ndio, si wewe ulishaamua hivyo sasa, uliamua hivyo kama mbaya mbaya.
Wacha tulete chakula. Haya, leteni chakula, Kasipul ashafika.
Za ndani.
Watanzania wamekuja, wacha tuwalishe.
Leta kwanza tufuturu.
Tunafuturu mwanangu.
Bana.
Shehe, mimi Mtanzania shehe.
Wewe ni mtizedi wewe. Asalamu alaykum.
Mama Samia Suluhu mitano tena.
Haya,
Aha, wekelea hapa.
Kasipul ukiona food appetite iko
Wewe.
Wewe jaribu kufanya kitu unataka kufanya hiyo.
Hi
Mpaka amekaa na pause.
Hi kazi.
Oh, hao ni makuzo. Wewe ndio hiyo sasa.
Kuku moja ni ya Kabuda. Kuku moja ni yako. Hapa hashtag mna.
Haya, asanteni, asanteni.
Wow.
We? Mambo ni live.
Ndio kwa sababu tumeletewa na makeki.
Focus, focus, focus.
Hao ndio petit.
We, usimfocus, mfocus, mfocus.
Haya.
We?
Mwendete.
Wow.
Ay, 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 ay.
So inaitwaje?
All right. So as they are serving, Davido unanipata? Hapa kwa Korir?
Dashar.
Unanipata hapa kwa Korir? Niko sawa? All right, as they are serving, here is the ngoja. Here is the video of the week.
Nienda kununua gari.
One day I went to buy a vehicle.
So nikaambiwa hii gari ni nzuri, ingia huko.
Then they told me this vehicle is so good, enter there.
Mshamba Ezekiel.
The primitive Ezekiel.
Nikaingia ndani ya gari.
I entered the vehicle.
Ikangurumishwa.
Then it was kicked on.
Sasa ikakaa ikiwa inanguruma.
So it was vibrating.
No.
No, nguruma, nguruma. It was ngurumari.
Hata wewe usijali, utabarikiwa hivyo.
Even you don't worry, you'll be blessed.
Utajulia huko. Huo utafsiri ni wa kimataifa, sijawahi kusikia hiyo. Lakini
I've never heard such a translation.
it was doing what?
It was ngurumari. We are still searching the word. Once we get it, we'll give it out.
All right. Then now for international news with John Kemeu.
Of course! Welcome back, cousins. I'm giving you national and international and local news. So let's start with the local. So one of Obinna's crew member, known as Pamela, has a huge crush On Manchester United goalkeeper known as Onana. In a previous interview, Pamela was smoking hot, dressing so hot in a hot coat. This is the reason why, for the first time in her life, we saw her with the makeup on. You know, even his crew cannot even recognize her. Watu wangekuwa wanamjua? Because the way how she wore, even Obinna himself didn't know that Pamela is Pamela. Okay? So, by the way, the reason why it was to put the message clear to Onana that she wants her so bad. So Pamela, congratulations. If Onana will love you, I don't know. Good luck. And another crew member of Obinna, known as Kabuda. People are complaining that Kabuda is eating a lot, that Obinna is giving Kabuda a lot of food, and it is not healthy. So people are complaining that Kabuda is eating, this is not even like a pig, this is more than a pig. So people are saying that Kabuda, by the end of this year, Kabuda akiendelea hivi, he will not be able to dance again kwa sababu ya mafuta kujaa mwilini. So people are saying that Obinna must help Kabuda to go to gym sometime, not to give him food only. Yeah, that's what's happening. That's popping. So, one term father known as Ruji G have another phrase. Oh my God. Hello, cousins. Hello, cousins. Hello, cousins. So Gachagua has a one agenda to make sure that William Ruto has only one term. Do you ever think that we can get an international version of Gachagua? Yeah? Oh yeah, we have. Like Donald Trump and Elon Musk. So Donald Trump said that Elon Musk is the most genius guy that he knows. While Elon Musk said that Donald Trump has entertainment value. But right now they are beefing like a rich uncle in a dowry meeting. So Donald Trump said that Elon Musk begged for him. He wanted to help. He came to him and asked, hey, Donald Trump, I need your help. While Elon Musk himself said that no, Donald Trump should retire from politics because he's so old. Okay? You know, this thing's crazy. Oh my God. So, and to be honest, Donald Trump has a Truth Social, and Elon Musk has a Twitter account. So the both platform, they are arguing like an old people, arguing with emojis. To be honest, if Gachagua meet Donald Trump, it is over. They will form a WhatsApp group called Betrayal, followed by the podcast. So after Donald Trump and Elon Musk showdown, who do you want to see go down next? Billionaire Jeff Bezos and Mark Zuckerberg. The guy who want to own the sky, but the guy who want to own our mind. Or maybe Dwayne The Rock Johnson versus Keanu Reeves. Keanu Reeves. Yeah, talk about muscular power, but the cool power. Who do you think will win the ultimate showdown? So in Colombia, the presidential race was turned into an action movie after one candidate was shot at the campaign rally. Yep. Their politics is less and debate is more like dodging bullets. Okay? Meanwhile, the president is shaking things so much. Even his own team, they want to quit. They think those are a bad project group. So at this rate, Colombia next election might come with a popcorn and a stand up and a stand double. Of course, John Kamau, the most handsome guy in Africa, with a big nose. And of course, a lot of ladies want me. Giving you international news, reporting on Zabe, on Obinna TV Studios.
We, mambo ni live. Kabudu unaweza maliza kuku nini?
Ah, si ndio?
Ai, sasa hii ni kitu hii si yeye.
Appetite.
Sosa, sosa buda.
Yaani mpaka Kartelo mpaka pia wewe.
Aya, inayo kabda inayo anapanguza.
Ai.
Mbaya sana.
By that bosi, kwanza nilikuwa nataka kuambia aje, mwenye alikudress siku ya show tick.
Eh. Alipiga fiti.
Mwenye alikudress tu
Huo ni GJ Mavazi wakiwa na Sharon.
Aya ya kazi safi sana.
Walifanya kazi fiti. Okay.
Mungu awabariki waendelee.
Okay.
Ulikuwa very dope, very demure.
All right. All right. Demure.
Kasipul hujakuja na jeshi yako kwanza tuwakande.
Ya wapi? Ya wapi?
Eh?
Ya wapi?
Wacha ninao nikuje.
Oh, sawa. Hebu kuja
Wacha ninao na
Now atufanye mambo.
watu banze utuonyeshe.
fanya ile mambo
Now atufanye mambo.
Yeah.
Nimekwambia happy birthday for the first time.
Mambo ni live. Thank you. Thank you. By the way, jai niambia happy birthday.
You are growing old, eh?
I'm already 35, man. Wewe uko?
Mimi naingisha 40 mwaka.
Aye.
Kasipul unaingia 40.
Naingia 40 baba.
Oh wow.
Naingia 40 December 12th naingia.
Kumbe bado mi mtoto.
Ah, wewe bado mtoto mdogo baba.
Mi bado mtoto mdogo.
Mimi ndio unaona maisha yetu tunakimbisha mbio. Unasikia hivyo? Wewe ni miaka ngapi ndugu yangu?
Eh.
Aya, kaa chini.
Mimi niko 27.
Eh?
Kaa chini kwanza.
27.
Watu wamezeeka huku kwa set.
Nilikuwa nataka kuongea kitu na wacha niongee. Siongee kitu nilikuwa nataka kusema 27.
Watu wamezeeka huku kwa set.
Ah, eh.
Eh?
Watu wamezeeka huku kwa set.
Ameficha nini hapa?
Hata tusiulize Dapperman, tuchezeni chini.
Namba ni 42 kama mimi.
Ah, Kasipul, kifaa cha umbea.
All right. That's the match. Onesmus unanipata? Davido unanipata? So that's the match we had for this episode. I'm going to see you guys on the 28th of March, Pale United Kenya Club. Let's do the Men's Mental Health Awareness Walk. It's free entry for everybody.